Msikilizaji, basi nikualike katika kuendelea na simulizi yetu hii nzuri, sehemu ambayo tunatamani tuendelee nayo. Lakini kabla ya kuendelea na simulizi yetu, tukumbushane tu tulipoishia. Ni pale ambapo Mama Frank alimuomba mtoto na kisha akasema, tumuombee jamani huyu mjukuu wangu. Ni mume wangu huyu kipenzi mtarajiwa ambaye ni mjukuu wake. Kwake alikuwa na furaha sana. Lakini furaha ile haikwenda moja kwa moja kwa Jesse, kwa sababu Jesse ndiye alikuwa mpenzi wake huyo zamani. Sasa ndipo nikikwambia kwamba sasa je, Frank ataendelea naye ama Jesse ataendelea naye? Jesse alikuja kushika kiuno na kumuita Mama Franki na kumwambia kwamba mama, samahani. Mama Franki akaitikia, be unasemaje? Akamuhitaji kwamba mimi nataka nitoke nje kidogo. Na ndipo tulipoishia hapo sasa. Sasa msikilizaji, kuwa nami mpaka mwisho wa simulizi hii. Naitwa Elnai The Fantastic. Hii simulizi inaumiza sana endapo kanitegea masikio. Usisikilize maneno yoyote, vitendo vyovyote ambavyo unakutana navyo. Hii simulizi imekuweka wazi ili mradi ukapata kujifunza hapo mbele. Nipe masikio yako, alafu usiache kucomment hapo chini kama kweli umeielewa. Kwa sababu tunaelewesha watu wengi sana. Lakini utajifunza vipi kama hautoi mada wala kuchangia hapo katika comment? Hebu dondosha comment yako endapo utamaliza simulizi. Inaumiza sana. Basi Jesse akasema na kwamba mimi nitoke kidogo mama, kwa sababu sijisikii vizuri. Mimi sasa nabamiza bamiza tu macho. Nilikuwa naangaza huku na kule. Mama Frank akasema unajisikiaje kwani Jesse? Ah, kama nakosa hewa tu mama. Nashindwa tu kupumua.
Basi nenda nje mwanangu.
Jesse alitoka, mimi moyo wangu unaenda mbio sana. Ni wazi Jesse hakutaka kabisa kuangalia unafiki ambao tuliokuwa tukifanya pale. Waliomba kina Mama Franki na kisha tukakaa sawa na kuanza kuulizana maswali. Mama Franki akauliza,
hivi mlikutana wapi?
Mimi nikawa nakosa jibu maana sijui Franki anasemaje. Franki akaweza kuzungumza ukweli akasema, mama, nikiwa mwaka wa kwanza chuo.
Na huyu binti ana elimu gani?
Kidato cha 4. Lakini hakuendelea maana wazazi wake walifariki mama. Mama Franki akasema,
ulisema kwao ni Mbeya eh?
Franki akastuka akasema, hapana mama. Huyu mtu kwao ni Songea na pia ni Mngoni.
Nakumbuka ulisema ni Mnyakyusa wa Mbeya mwaka jana, au sio huyu?
Ah mama, vuta kumbukumbu zako vizuri. Huyu anaitwa Livia. Babake anaitwa Nyirenda.
Oh, haya, karibu Livia. Asante sana.
Chakula kiliandaliwa, Mama Frank akasema na kuombeni mkamwite Jesse aje kula. Alitoka Eva akaenda kumfuata Jesse akaja naye. Wote tulienda mezani, meza dining. Mimi nashindwa hata kunyanyua kichwa changu, maana nilipokaa ndipo Jesse alipokaa mbele yangu. Frank akanipakulia chakula na kisha akanipatia. Na kisha akapakua cha kwake pia. Mtoto akawa analia, nikashukuru sana. Nilitoka na kwenda pembeni kwa ajili ya kumnyonyesha. Nilimnyonyesha nikamaliza na kisha nikamuita Eva na kuomba chakula changu alete hapo. Kwa sababu nilikuwa nje nikamwambia leta huku huku. Na ndipo Eva akaleta chakula. Nilikaa nikiwa na tafakari sana. Sasa itakuwaje? Nikimbie ama nifanye kitu gani? Niliwaza sana, lakini kwa nini sikumjuza ukweli wote Frank? Leo hii nisingekuwa na hali hii sasa. Lakini ngoja tu nitamjuza. Nikiwa nawaza hivyo, Frank alikuja moja kwa moja hapo nilipokuwa. Akasema, baby, mbona kama umeketi nje? Turudi bwana ndani.
Joto bwana, mtoto analia sana. Si unaona kabisa nimemfungua nguo zote.
Oh, ila kweli? Ah, niambie basi, umemwona mama mkwe wako?
Nimemwona.
Okay, vipi? Unamwonaje?
Yuko vizuri sana, amenipokea vizuri kabisa, nimefurahi.
Sawa. Nafurahi sana kusikia hivyo. Mimi nakupenda sana Livia.
Nasubiri nimalize chuo tu niweze kukuoa. Sawa? Nilimtizama nikasema,
sawa.
Okay basi twende basi tukaage ndani. Alafu twende zetu, si ndio? Maana magari ya kule ni changamoto kidogo mke wangu. Ikifika jioni sana, si unajua tena kipengele.
Ya, ndiyo nafahamu.
Basi tuliingia ndani nikakuta wote wameshakula. Wapo wakiwa na sali kidogo, tukaungana na sisi. Walipomaliza Frank akaaga, mamake akasema,
naombeni basi Jesse awape lifti, maana sisi tumekuja na gari yake hiyo hapo nje. Yeye amesema anaelekea Gongo la Mboto huko. Si ndio njia moja na nyie huko? Anawaacha nyie Ukonga na kisha anaendelea na safari.
Oh, kweli asante sana bro. Maana nilikuwa nawaza mke wangu atateseka sana. Na tena na hivi ana mtoto kuhusu kwenye daladala mzee. Sio poa. Ilikuwa ni kauli ya Frank. Haina shida ndugu zangu, tutaondoka wote, haina noma. Sauti ya Jesse ikasema hivyo.
Lakini sio mbaya hata tukienda na daladala, tusije kumbana kaka wa watu.
Ilikuwa ni sauti yangu hiyo. Haina shida bwana, sina sehemu nyingine ya kupitia. Mimi naenda moja kwa moja huko. Hivyo basi hakuna hata usumbufu wowote wala hata mnibani. Kwani na uhuru tu.
Hmm?
Nikakosa usemi kiukweli. Frank alimbeba mtoto na kuanza kuongoza katika gari, huku mama mkwe akitusindikiza na wale wageni wengine. Jesse alipanda naye na kisha Frank akapanda mbele, mimi nikapanda zangu nyuma kabisa. Nilikaa nikiwa na wenge la hali ya juu sana. Kila nikiangalia mbele katika kile kioo nakutana na uso wa Jesse ukinitizama. Safari ilianza baada ya kuaga pale. Jesse akasema, Franki, vipi ndugu yangu, umemfahamu wapi huyu mke wako? Ha?
Unajua bwana bro, mimi nilikutana naye Morogoro.
Franki akasema, vipi mwaka jana au?
Mwaka juzi nikiwa mwaka wa kwanza.
Okay, sawa. Kwani bro wewe unaishi wapi? Frank alimuuliza Jesse. Mimi niko Tabata. Vipi umejenga au umepanga? Mimi nimejenga. Sasa hivi naishi kwangu, karibuni sana.
Asante sana ndugu yangu.
Asante.
Hivi bro,
umeshaoa eh? Jesse akasema, ya, nimeoa. Mimi tayari tu. Frank akauliza, watoto je? Kwa mke wangu ni mmoja, lakini kuna mwingine nilizaa na mwanamke akanikimbia, hivyo basi ni kama nina wawili. Moyo wangu ulifanya paki ukweli kwa sababu nilisikia lile neno. Frank akasema, sasa kama alikukimbia unajuaje kama alizaa? Anajua alishazaa na ana mtoto wangu, japo anajifanya mjanja sana, akampa mtoto baba mwingine. E bwana, sasa utafanyaje ndugu yangu? Unajua Franki, damu ya mtu siku zote haipotei mdogo wangu. Ninajua mimi nitakachokifanya.
Lakini kweli bro,
pigania bwana. Huyo ni mwanao ujue, damu yako hiyo. Mbona huko kitambo sana mzee, eh? Nitafuatilia tu, damu ya kwangu ipotee. Basi safari niliona ndefu sana. Yaani kama tunaenda mkoani hivi. Na huku nikiwa nimemkumbatia mwanangu sana. Tulivyofika Ukonga nikasema asante. Tushuke tu hapa hapa. Franki kweli na yule kaka sisi wakawa wametuacha hapa. Jesse akasema, naomba niwapeleke hadi kwenu, msijali maana mbona naona fahari sana kutembea na nyinyi. Kiukweli mimi sikutaka kabisa kuone napoishi. Maana anaonekana anataka mtoto. Nikasema asante sana. Mimi nataka kupitia sokoni na kwamba nishushe hapa. Hapana bwana. Fike nyumbani mwache mtoto katika mazingira mazuri na kisha uende zako sokoni, mbona hivyo? Lakini kweli kabisa bro, twende bwana nikuelekeze nyumbani. Akaanza kumwelekeza mpaka nyumbani kwangu kabisa sasa. Mimi nilikasirika sana tu. Tulifika, mimi nikashuka na mtoto mbio mbio ndani, nikamwacha na Frank hapo nje. Niliingia ndani nikiwa na wasiwasi sana. Hii nyumba ni ya kwangu, nimenunua kwa pesa zangu. Lakini Jesse anaijua, sasa itakuwaje? Nawezaje kuhama kwangu? Niliwaza sasa. Mara Frank akaja akasema, mbona umekimbia hivyo? Kuna nini? Nikasema Nikasema,
Unajua nilibanwa sana na mkojo, ndio maana nilikimbia.
Oh, pole sana. Nilihisi unaendesha maana ulitoka spidi sana. Hadi bro akawa ameondoka zake.
Sio mbaya. Si alikuwa na wewe?
Ya, akijaribika kitu mpenzi. Lakini kasema tu niwasalimie wewe na mtoto. Niliguna na mimi. Frankie alikuwa anamsifia sana Jesse. Ni wazi alimkubali na huku akiwa hajui kwamba adui yake mkubwa katika penzi lake ni Jesse. Maana Jesse ndio mwanaume pekee anayetembea na moyo wangu. Na pia ndiye mwanaume mwenye mtoto wake, na mimi ni maskini. Frankie alikaa wiki na kisha akaondoka zake na kwenda chuoni. Siku moja jioni nilitoka dukani, maana mimi huwa nawahi sana kufunga kwa sababu ya mtoto, hivyo basi huwa saa 12 tu nishafunga duka langu. Basi nilikuwa narudi zangu nyumbani, sina hili wala lile. Nafika getini naona gari imesimama. Nikakumbuka ni gari ile ni ya nani? Mapigo ya moyo wangu akanielekeza kwamba ni ya Jesse. Basi kiukweli moyo wangu ulipasuka sana. Nikatamani kurudi nyuma, lakini tayari nilishakuwa nimefika. Kioo kilishushwa, kweli ni Jesse. Akasema, habari yako?
Salama.
Nina shida na wewe. Nakuomba tafadhali panda katika gari twende.
Hivi huyu ana akili kweli? Twende wapi?
Embo panda basi katika gari. Twende bwana, maswali mengi ya nini?
Siendi popote mimi.
Nikaanza kukataa. Na huku nikiwa nafungua geti. Jesse alishuka fasta fasta na kisha akaniwahi. Akanishika mkono na funguo. Akasema, unaenda uendi?
Siendi.
Nitakupiga wewe. Embu panda katika gari huko. Alizungumza na huku akiwa ananivuta na kunipeleka katika gari yake. Nilichukuliwa mkuku mkuku hadi katika gari. Nikasema, Jesse,
unavyofanya sio vizuri. Unanipeleka wapi wakati mme wa mtu yupo ndani? Eh?
Oh. Kumbe hata jina langu nalikumbuka. Nilizani umeshalisahau. Basi hapo tulikuwa katika gari. Aliwasha gari na safari ikaanza. Sikujua ananipeleka wapi na kila nikiuliza hanijibu chochote. Mtoto alikuwa amelala hapo. Aliendesha gari mpaka Tabata, akaingia katika geti la nyumba fulani hivi. Akapaki gari na kisha akasema shuka. Nilishuka, akasema nipe mtoto. Nilimtizama nikasema hapana, sikupi. Unawaza nini wewe? Huyu mtoto si wa kwangu. Nikasema ni wa Frank. Hivi sijui kwa nini umekuwa muongo kiasi hicho Olivia. Unadanganya mpaka mzazi wa Frank. Mama wa watu mlokole yule, unamdanganya. Utapata laana wewe. Nilimtizama tu nikakaa kimya. Sasa sikiliza nikwambie Olivia. Nipe mtoto wangu nimshike. Alizungumza na huku akiwa anamchukua. Sikuwa na ubishi nisije kuumizwa. Mtoto nilimwacha Jesse. Jesse aliongoza ndani na mimi nikamfuata. Nikakumbuka alisema amejenga Tabata. Hii itakuwa ndo nyumba yake au vipi? Sasa mkewe yuko wapi? Ndio kutolewa roho huku sasa. Sikiliza nikwambie. Kama hapo ilikuwa sebleni. Mara kidogo akaita Jimmy, Jimmy. Jimmy. Kuna kijana akaitika akaja akasalimia.
Shikamoo Uncle Jesse.
Akajibu nikasalimiwa na mimi pia.
Shikamoo. Marahaba.
Kalikuwa ni kakaka kadogo tu japo sio sana. Jesse akasema msosi vipi?
Dada anapika.
Okay, mwambie kuna ugeni hapa. Jimmy akasema sawa. Aliondoka pale. Mimi nilikuwa natoa tu macho. Jesse alinyanyuka na mtoto na kisha akasema nimfuate.
Nimfuate wapi tena?
Nilibaki nimekaa, akasema haujasikia vipi?
Nikasema Jesse, naomba niende mimi nyumbani.
Akanisogelea na kunishika mkono akasema hebu acha utoto bwana, nifuate huko. Nilifuata, tulienda hadi chumbani kwake. Nilijua ni kwake kwa sababu ni kuzuri sana. Chumba ni kikubwa na namjua anachokipenda. Alifunga mlango na kisha akasema nataka uniambie. Yaani kwa nini ulinikimbia? Ukanitenga na mwanangu. Na sasa hivi ana baba mwingine, ni kwa nini? Nilimtizama nikasema haukumbuki?
Suliwa wewe. Swali gani la kuniuliza hilo Jesse?
Ila Hivyo mwanamke, umewahi kunipenda kama ulivyokuwa unasema? Yaani kwamba unanipenda mimi? Mimi kuletewa mwanamke ikawa shida kwako. Ulinipenda wewe? Hukutaka kunisubiri ama umesahau mimi nilikuwa na wewe ukiwa mke wa mtu? Lakini nilikuvumilia, ni kwa nini sasa wewe hukutaka kunivumilia? Lakini mimi sikutaka iwe vile. Nilikutafuta sana ukawa haupatikani baada ya hakimu kujua. Oh yes. Nilifunga simu kuepusha usumbufu. Lakini ulipaswa kumwambia taarifa na kwenda. Mimi nilikupenda sana Livia, na ukabahatika kupata ujauzito wangu. Leo hii eti unampa mtu mwingine damu yangu. Livia, hebu niambie, labda huyu mtoto sio wangu. Nikasema sio. Okay. Akasogelea mlango akaufungua, akaita, Jimmy, Jimmy. Jimmy naye akaitika. Akaja akasema, sikiliza, kaeni na huyu mtoto, hakikisha halii. Mimi sitaki usumbufu wowote na mtu yote. Akija mwambie sipo. Sawa. Basi Jimmy akaondoka na mtoto. Jesse akafunga mlango na mimi nikasema, unataka kufanya nini Jesse?
Unataka kunipiga?
Jesse hakujibu, bali akawa ananisogelea na mimi nikiwa nasogea pembeni. Hadi nikafika ukutani nikiwa nimeegemea ukuta. Akanishika kiuno na kunisogeza kwake, tukawa tupo jirani kabisa tunatizamana. Jesse akasema, nisikilize Livia, nikwambie. Ubavu wa kukupiga mimi sina, kwa sababu nakupenda sana mimi mwenzako. Sijawahi acha kukupenda na kukutafuta mpenzi wangu. Nimekumisi sana Livia. Alizungumza na huku akiwa ananipapasa kiuno, mara mgongo. Mimi nilishakuwa mdhaifu kwake. Mikono yake na maneno yake yalinisisimua sana. Nikabaki tu nimekaa kimya. Alinipa busu la nguvu katika midomo yangu na kisha akasema, nakupenda sana. Nimekumisi sana bibi wangu. Umesahau mapenzi yetu mimi na wewe kweli Livia? Alizungumza kwa kubembeleza, nikasema,
mimi nina mtu mwingine Jesse.
Najua hilo. Aliendelea kuninyonya midomo na huku akinitoa nguo zangu. Nilijikuta na hema sana kwa tabu sana, kwa sababu nilikuwa nasikia raha sana. Jesse sio siri, nampenda sana kiukweli. Nilitoa pia nguo zake na huku nikijibu kwa mapigo ya kumbusu. Tukabaki watupu. Jesse alinipeleka kitandani na kuanza kuninyonya kila mahali. Nilisikia raha sana. Na mimi sikuwa nyuma mgoni mimi. Navyopenda mchezo ule, nilimnyonya sana koni yake. Japo kwa kujitahidi sana, na kisha tukaingia ulingoni sasa. Jesse ni Jesse tu, alinipelekea moto na huku akinigeuza huko na huko. Staili nilizokuwa nikipewa zilikuwa mbalimbali, mimi nilikuwa nachanganyikiwa tu, sio siri. Ni kwa sababu ya raha za Jesse.
Jesse baby, nakupenda. Nilikumisi sana unajua.
Niliropokwa na maneno yale. Jesse aliendelea sasa kunipelekea moto. Nilipigwa kipigo kabisa cha haja. Nilitaka kufika kileleni kwa sababu ya utamu mpaka kisogoni. Jesse akasema, baby, niambie basi mtoto kama ni wangu au kama si wangu yule.
Ni wa kwako Jesse. Siwezi kusana mwingine baby. Nakupenda. Mtoto ni wa kwako bibi wangu.
Nataka kuishi na mwanangu. Mimi ni babake, niko hai. Kiukweli mimi namtaka mwanangu. Sawa? Alizungumza na huku akiwa ananipiga mashuti ya haja. Alikuwa ni mtamu kiukweli Jesse. Nilijikuta nasema,
sawa baby, nakupenda.
Na hapo Jesse alikazana sana kunifikisha. Na kisha tukapumzika. Jesse alinikumbatia akasema, nakupenda sana mwanamke wangu. Nikasema mimi pia baby. Mwanangu, nitaishi naye vipi sasa Livia?
Nakuomba niweke mazingira mazuri kwa Frankie, ili akiwa hayupo utakuwa unakuja kumuona.
Nisikilize, mimi sitaki hivyo Livia. Nataka Frankie ajue baba wa mtoto yupo, karudi. Sawa?
Mtihani. Lakini Frankie kanisaidia sana.
Nikimwambia kirahisi hivyo ataumia Jesse.
Basi Jesse akaanza kuchezea tamu yangu. Kwa mara nyingine tena mimi nikawa nashindwa kabisa kuzungumza. Tukarudi ulingoni tukamaliza. Mimi njaa inaniuma sana, nikamwambia Jesse, usijali, njaa inauma. Simu ikapigwa, kauliza kama msosi tayari, akajibiwa kipo tayari. Tukaelekea kula na kisha tukarudi kubanjuana. Tulioga vizuri, nikaona hapa nahitaji pumziko maana nimeshachoka sana. Nitauawa bure. Nikampa mtoto, Jesse alitoka na kwenda kumfuata. Akaja amebadili nguo na pampers, maana alikuwa mkavu. Nikasema, nguo kasipata wapi? Sikiliza nikwambie Livia, mimi ni baba yake ujue. Nishaka mazingira ya kijana wangu. Usinichukulie poa. Unajua huu ni mwanangu ujue wa kiume pekee.
Unao ngapi sasa hadi huyu awe kwako pekee?
Mnyonyeshe kwanza. Naona unajinyosha tu. Nikamchukua nikampakata. Nikaanza kumnyonyesha. Jesse akawa ananitazama tu, akasema, hivi ukilala na mwanangu na yule dogo inakuwaje?
Jesse jamani.
Nakuuliza inakuwaje? Si unijibu? Alisema kwa ghadhabu sana. Yaani mwanangu mdogo anaishi na mtu mwingine. Huyu mtu anakushikashika tu, alafu anaanza kukutia kila mahali. Alafu eti unamnyonyesha mwanangu. Livia, sipayuki, sizungumzi kwa sauti ya juu, lakini namtaka mwanangu. Sijui unanisikia?
Sasa mbona kama una paniki?
Na paniki. Uliniambia kwamba kwenda kwa yule dogo hivi, se ulikuwa naye ukiwa na mimi au vipi?
Jesse, nitake radhi. Wewe ulioa, mimi ningefanyaje sasa?
Mimi sikuwahi kuoa. Ulitaka nibishie mama, si ndio? Eh? Kama nimeoa mwanamke yuko wapi sasa? Hukuthubutu hata kuja, si ndio? Hata kumwambia rafiki yako ulipo. Ulikimbia na kuniacha kuwa na yule dogo, si ndio? Yule dogo wa nini? Sasa sikiza nikwambie Livia. Sitaki kuzungumza sana. Mimi Jesse namtaka mwanangu.
Nipe muda basi Jesse nimwambie Frankie.
Sikupi hata muda. Akirudi utamjuza mimi namtaka mwanangu, kama wewe utaishi naye sawa tu. Akamchukua mwanawe akamweka kitandani. Na huku amenuna, nikabaki njia panda. Siku iliyofuata niliamka mapema sana, nikasaidia usafi pamoja na chai nikaandaa. Yeye kalala na mtoto. Alipoamka tu mtoto naye akawa ameamka. Akampa maji akamwogesha mwanawe, nikamnyonyesha, akampa dada wa kazi. Mimi naye tukaingia kutiana tena. Tulipomaliza nikamuomba,
Jesse, nakuomba nikafungue duka.
Okay, sawa. Alitupeleka naye mwenyewe akaenda kazini, huku akinitumia message za kusisitiza anataka mwanawe. Nilijawa na mawazo sana kichwani. Siku hiyo dukani mara akaja kaka mmoja kununua vocha. Akawa amenipa 5,000, mimi nikampata chenji 20,000. Yaani 10,000 zilikuwepo mbili jamani. 10,000 10,000 nikiwa namaanisha. Akasema kwamba samani dada, hivi uko sawa kweli? Mbona kama umenipa 20,000?
Nikastuka.
Mimi nimetaka vocha 5,000.
Oh, samani kakaangu.
Nilimtizama, alikuwa ni mkaka fulani hivi ameenda hewani. Maji ya kunde, ana mwili fulani hivi wa kikaka. Kavaa tisheti lake na jinsi pamoja na raba, amependeza sana.
Asante tena kaka.
Akatabasamu akasema, siku mbaya leo eh?
Ya mbaya kweli kweli, sio kidogo alafu.
Basi akacheka sana. Pole. Jitahidi kutuliza tu akili, kama kitu ambacho hakiwezi kubadilika basi usiumize kichwa, sawa? Pumzika tu.
Sawa.
Okay, asante, siku njema eh?
Na kwako pia.
Nilitabasamu na huku nikimtizama akienda zake. Sikujua hata nilitabasamu nini. Nilikaa pale jioni, Jesse akapiga simu. Akaniambia kwamba hello?
Yeah, hello.
Livia. Nimepata safari ya kikazi. Natakiwa kuelekea mkoani kwa wiki 3.
Lakini jitahidi sana. Nikirudi nikute ushamwambia mwanaume wako ukweli mzima kuhusiana na mwanangu.
Sawa.
Na kutumia pesa za matumizi, okay?
Asante.
Alituma M-Pesa pesa za kutosha sana. Nikamshukuru, akasema napita hapo kukuona.
Sawa.
Utakuwa nyumbani?
Ndio.
Okay, poa. Nilifunga duka nikarudi nyumbani nikampikia Jesse. Hakuchelewa akaja, tukala vizuri kabisa. Tukaingia kwenda kufanya mizagamo na kisha kaondoka. Tayari kuanza safari, alikuwa anasafiri usiku. Nilikuwa na mawazo sana maana namna ya kumjuza Frank. Mpaka nikaanza kukonda kiukweli. Yule kaka wa vocha alikuwa anakuja kila siku kununua vitu mbalimbali na huku akinizoea zoea. Akajitambulisha kwa jina anaitwa Iani. Na mimi nikamwambia la kwangu naitwa Livia. Nilimzoea sana. Ikafika wakati akaomba namba za simu kwa ajili ya kumtumia vocha. Kila akitaka vocha basi ndio namtumia. Basi nikampatia namba za simu. Akawa anaitumia kunipigia na hata kunijulia hali. Siku zilizidi kwenda, ikabaki siku mbili Jesse arudi. Na alikuwa ananipigia kila siku kunijulia hali yangu pamoja na mwanawe. Lakini vile vile hakuacha kutuma pesa. Na hiyo siku akanipigia Frank, nakumbuka yani kwamba anakuja kesho yake. Kiukweli msikilizaji, nilipagawa sana. Sikuwa na haraka kabisa siku hiyo. Iani alikuja akanikuta niko tofauti sana, akasema, "Vipi, una shida gani?" Nikamwambia,
"Acha tu, kuna mambo yananichanganya."
"Unaweza kuniambia? Au hauwezi kuniamini? Labda naweza hata kukushauri kitu." Sikuwa na shida, maana kweli nilihitaji rafiki na sikuwa naye. Nilianza kumsimulia Iani kila kitu, kuanzia nilipotoka Songea mpaka kuolewa na kuchepuka na hata na Jesse pia. Mpaka nilipoweza kubahatika kupata mimba mpaka hapa nilipofika kwa Frank na mtoto pia. Iani akaniambia pole sana.
Asante. Sasa sijui nifanyaje.
Unajua ukweli humweka mtu huru sana. Mwambie ukweli tu Frank, kwa sababu anajua kwamba mtoto sio wake. Ataumia lakini kidogo itakuwa nafuu.
Asante sana.
Okay, usijali. Lakini kama una shida pia rafiki, wa kukushauri nipo. Usiweke mambo yako moyoni, okay?
Sawa.
Basi tuliongeongea pale, akaaga na mimi mwenyewe nikafunga duka nikaelekea nyumbani. Frank alikuja siku ya pili yake mapema kabisa. Nilifunga duka na kisha nikaenda nyumbani, japo sikuwa nataka kufanya naye mapenzi kabisa. Nilipika na huku nikimkwepa kwepa tu. Alikuwa busy na mtoto. Niliandaa chakula na kabla hata hatujalala, mamake alikuja, hivyo basi akafikia mezani. Sikujua amekuja kufanya nini. Nilitoa vyombo nikafuta meza, mara mlango ukagongwa. Nilipoenda kufungua alikuwa ni Jesse na mchungaji. Nilimtambua kwa kialama cheupe shingoni. Waliingia wakawa wameketi. Hapa sasa nilijua siku yangu ni mbaya sana. Na siku ya 40 imetimia kwangu. Nilizugazuga tu jikoni, nilikuwa najizungusha, mara nikaitwa na Frank nikaenda kumlaza mwanangu chumbani na kisha nikarudi. Nilikaa katika kiti cha dining maana sofa zilijaa wageni. Frank akasema, Olivia, tumetembelewa hapa na ugeni, wanasema kuna jambo la muhimu la kuzungumza. Kiukweli mimi nilimeza mate nikasema sawa, haina shida. Frank akasema, karibu baba mchungaji. Mchungaji akakohoa na kusafisha koo lake na kisha akasema, wanangu, tumekuja hapa sio kwa nia ya kuvuruga amani ya nyumba hii, ila ni kwa ajili ya kuleta amani na haki hapa. Mimi nilifuatwa na kijana wangu hapa Jesse, akasema kwamba ana shida na mimi. Nikamweleza ukweli, yani aseme tu kuhusu ambacho ameniitia. Na ndipo akawa amenielezea kuhusiana na mahusiano aliyowahi kuwa nayo hapo nyuma hadi akapata kumpatia mwanamke ujauzito, na hata yule mwanamke akawa ametoroka akiwa mjamzito, lakini kwa sasa amerejea na ana mtoto. Frank akasema, samahani baba mchungaji, hayo yanatuhusu kweli sisi?
Nisikilize kwa makini kijana wangu, usiwe na wasiwasi.
Sawa baba mchungaji.
Naendelea kuzungumza. Sikutaka kuchukulia hili juu juu. Mimi nikawa nimeona ni heri nije hapa ili nipate A, B, C za hapa pia. Sasa mwanangu Liva, si ndio Liva?
Hapana, naitwa Olivia.
Okay. Hapo nilizungumza na huku nikiwa natetemeka sana. Jesse. Kiukweli akamuonyesha Jesse. Mimi nilisita kidogo. Frank akasema, Livia, mbona kama sielewi?
Ndio namfahamu huyu Jesse.
Okay. Okay, lakini vipi haya ninayozungumza hapa ni mageni masikioni kwako mama? Kiukweli nilitamani kabisa nimkane, lakini Jesse asingeniacha kwa sababu alionyesha vielelezo vyote ili kwamba mimi ni mwanamke wake, nikawa mimi nasema hapana. Frank akasema, unajua Livia, sijaelewa unasema nini? Nilikaa kimya. Mchungaji akaendelea kusema, basi mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito aliyekimbia pamoja na mimba ni huyu Livia. Hapa sasa hivi ana mtoto aliyekuwa naye ambaye ni wa Jesse. Frank akasimama akasema, hapana, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mbona siku zote ama ile siku mmeonana na huyu hamkusema kitu? Hapana, haiwezekani. Ase. Bro, unataka uniharibie sio? Ulikutana wapi na Livia? Hapana, haiwezekani. Hapana, hapana. Mimi sitaki kweli. Jesse akasema, dogo sikiliza. Tulia bwana, punguza pressure. Mimi namjua sana Livia kuliko wewe unavyomjua.
Mbona kama sielewi hiki ni nini jamani?
Ilikuwa ni sauti ya mamake Frank.
We binti, nini umeleta katika familia yangu? Ina maana ulimdanganya mwanangu ni mtoto wake? Hapana. Jesse, naomba nisikie kutoka kwako.
Nisikilize mama, niseme. Nisikilize kabisa. Mama, mimi nilikutana na Livia akiwa ameolewa na jamaa mmoja hivi. Nilipanga naye nyumba moja. Jamaa yake alikuwa anamnyanyasa sana. Na ndipo mimi na yeye mwenyewe tukaanza mahusiano na hata kupendana sana. Alinikimbia baada ya mume wake kujua. Ndio maana nilipotezana naye kwa kipindi kirefu sana. Alinipa sababu nikawa nimemolewa. Ninachotaka mimi ni kulea tu mwanangu na kuishi naye. Ndio hivyo yani. Ninachokihitaji mimi ni hicho. Basi Frank akasimama akasema, oya bro, unajua nilikomtoa huyu mwanamke? Unajua ama unaongeongea tu kwa sababu ameshazaa? Haitakuwa rahisi hivyo. Frank, acha hizo bwana. Unajua kabisa mtoto si wa kwako. Alafu unaendelea kumng'ang'ania wa nini? Frank alimsogelea akataka kumpiga ngumi Jesse. Jesse akidaka. Sikiliza, hapo chukui mwanamke wala mtoto. Sina shida na mwanamke huyu, maana najua nikimtaka muda wowote nampata. Mimi ndio kivuli chake, hapindui hapa. Unajidanganya tu kuwa naye. Hata ukilala naye ananiwaza mimi tu. Shida yangu mtoto bro. Shida mtoto. Kiukweli yalikuwa ni maneno ya shombo sana. Yaliniuma kiukweli. Kweli ananisemea mimi hivyo? Hana shida na mimi. Najipeleka tu muda wote akinitaka. Hapana. Amevuka mipaka kiukweli. Frenki alimkamata wakataka kupigana kabisa. Mchungaji hapo aliamlia. Pamoja na mamake Frenki waliamlia pia. Wakafanikiwa kumtoa Jesse nje. Jesse akasema, nachokitaka mimi ni mtoto wangu. Hata mnifanyaje? Huyo mwanamke wako ni wa kwako. Mimi nipeni mtoto wangu. Nilikwazika sana. Maana niligundua Jesse hana adabu. Ndio maana hata mwanamke kamshinda. Frank alikasirika sana, anatetemeka na hasira. Mama yake akarudi ndani hapo. Mimi nilikuwa nalia tu.
Mamake akaniambia,
we msichana, unasikia raha sasa eh? Na kumbe ulishawahi kuwa hadi mke wa mtu. Kumbe ulishakuwa malaya. Unachepuka ovyo ovyo. Mpaka ikafikia wakati ukabeba mimba ya mchepuko. Mwanangu nisikilize Frank nikwambie. Ulizani umepata? Hapa hujapata kitu mwanangu. Huyu si mwanamke. Ni takataka mwanangu, nakuomba sana achana naye mwanangu. Wanawake wako wengi sana duniani wanaojiheshimu. Sio lazima huyu mbea mbea tu.
Kikwao ilo neno mbea mbea ni mwanamke aliyeachika.
Yaani utoke huko utumike, alafu eti ndo ufikie tu kwa mwanangu anguke hapa. Utaondoka hapa kwa mwanangu, umenielewa? Frank, simtaki huyu mwanamke. Hata kwa dawa simtaki.
Alizungumza mama yake Franki huku akitoka na cheche mdomoni. Mimi nilikuwa kimya tu najishangaa nafukuzwa nyumbani kwangu. Hajui nyumba yangu hii mimi. Nililia sana. Jesse alimkosa sana mchungaji wake, na hata akiwa anaondoka huku akiwa anafoka. Mamake Franki naye mwenyewe akaondoka akiwa anafoka sana. Alikuwa amekasirika, nikabaki na Franki tu hapo. Naye mwenyewe kanuna kweli kweli. Akasema kwamba, Livia, mambo gani umefanya? Kwa nini haukuniambia ukweli? Na kumbe uliwahi kuolewa Livia,
ukachepuka ukazana jamaa.
Kwa nini ulivyomuona haukuniambia? Umenidanganya kabisa Livia. Yaani kwamba baba wa mtoto alikukataa. Umeniangusha sana. Umeniangusha, nimesikitika sana. We msichana mwongo kiasi hicho? Au kwa sababu nakupenda na ndo maana unanifanyia hivyo? Ona jamaa anavyokudharau. Ni kweli ukilala na mimi unamwazee. Nakushangaa sana wewe msichana. Akiwa anazungumza simu yangu ilianza kuita. Akaida akanilisave J. Oh, ni yeye si ndio? Eh? Akapokea, alikuwa ni Jesse moja kwa moja akasema, nisamee mamangu kwa kuja hivyo nyumbani kwako. Ilikuwa ni njia tu ya kumjuza huyu jamaa. Yaani kwamba nakupenda sana. Na imani haja kufanya lolote. Alizungumza Jesse. Na huku mwanaume wangu alikuwa akisikiliza. Frank akasema, sikiliza bro nikwambie, achana na mke wangu, fala wewe. Nitakumaliza. Jesse akasema,
oa, unasemaje mzee?
Mkeo huyo? Embu muulize vizuri kama ni mke wako. Siku ulizoondoka alilala wapi? Hebu acha kujidanganya dogo, acha ujinga. Eh? Mimi huyo nikimtaka nakwambia hata sasa hivi atakuja nyumbani. Sijataka tu mbona. Eh? Usingemkuta hapo mzee, vipi? Basi Frank akakata simu. Alinitazama, nilimwonea huruma sana. Kwa sababu alishaambiwa ukweli. Lakini vile vile kweli nampenda sana Jesse. Lakini Frank sitaki kumuuzi. Frank alinitazama akasema, huyu nini eti anachosema? Na ulienda kulala kwake sio?
Hapana.
Una uhakika?
Yeah.
Mara meseji iliingia katika simu ya Franki. Alifungua Franki, zilikuwa ni picha za mimi na mtoto wa Jesse. Tulikuwepo nyumbani kwake kama unakumbuka. Na zingine za mimi na Jesse chumbani kuonyesha ni za karibuni kabisa. Halafu akasema unaishi na familia ya mtu dogo, achia ngazi. Franki alirusha simu yake ukutani ikapasuka vipande vipande. Alinitizama na huku jasho likimtoka sana akasema, Livia, unanifanyia hivyo mimi? Wewe kunifanyia hivi Livia? Livia, mimi unanifanyia hivyo? Unanisaliti. Picha zingine ni hizi hapa. Mimi unanitendea hayo Livia? Kweli nimekukosa nini mimi? Umesahau nilikokutoa? Kweli Livia? Alizungumza Franki kwa ghadhabu sana.
Nisamehe Franki. Nakuomba nisamehe sana, sitorudia tena. Alikuja tu nikaenda kupajua kwake Frank.
Alinitizama akasema, asante sana. Aliingia chumbani akakaa kidogo na mimi nikashindwa kabisa atakwenda chumbani.
Sijui alikuwa anafanya nini na kisha akatoka na begi lake kubwa sana la nguo. Akaondoka hapo. Kaamua kuniacha ama imekuwaje? Nilimpigia simu hakupokea. Nilipagawa kabisa. Wiki ilipita simu yangu alikuwa pokei. Nguo zake kaacha chakavu tu na huku Jesse anatuma pesa za matumizi. Nilikuwa sina haraka ukweli, nilikuwa nikimwaza sana Frank. Nimemuumiza, nikamsimulia Ian akasema ana hasira huyo, atakuja tu kurudi nyumbani. Wala hata usijali.
Sawa.
Mwezi ulipita, Frank hakuwahi kabisa atakuja. Siku moja Ian aliniaga na safiri kikazi na sikuwahi kabisa kujua anafanya kazi gani. Ila akasema atakuwa patikani maana ni nje ya nchi. Nikasema sawa. Ikabidi afunge safari na kuondoka zake. Basi hapo nikawa naishi tu peke yangu. Nilikuwa sina rafiki kabisa. Baada ya wiki mbili kupita tokea Ian asafiri, jioni moja nilitoka zangu dukani nikafika nyumbani. Nikakuta kuna gari inashusha vitu. Nilishangaa nikauliza,
"Nye, vipi mbona kama mnashusha vitu hapa?"
Alikuwa ni mkaka mtu mzima hivi, akiwa sambamba na mke wake nadhani. Wakatizamana na kisha wakasema, "We ni nani?"
Mimi ni mwenye nyumba hii.
Wakatizamana tena na yule dada akasema, "Mbona sisi tumenunua hii nyumba tuna wiki mbili sasa. Tulikuja kuthaminisha na mwenye nyumba, tukaona kabisa uongozi umetuuzia kihalali kabisa, na baba mwenye nyumba hii ni Frank." Nilishangaa sana.
Hapana, mimi ni ya kwangu hii nyumba.
Dada, mpigie simu aliyetuuzia. Nikampigia Frank, iliita ikakata. Nikapiga tena akapokea akasema, "Unasemaje?"
Franki, umeuzaje nyumba yangu?
Nyumbani yako hiyo? Bila mimi ungepata hiyo pesa wewe malaya. Unastahili ulichokifanyiwa, si ndio? Mimi nadhani ndio malipo. Nimechukua cha kwangu, angalia maisha yako sasa hivi. Wewe una duka, mimi nina nyumba. Usinitafute tena malaya mkubwa wewe. Alikata simu. Sikuamini kabisa Frank huyu huyu ndio hakuweza kunifanyia mimi hivi kweli. Kweli Frank achukue nyumba. Niliumia sana. Nikamwambia wale walionunua nyumba, basi naombeni kwamba nichukue vitu vyangu. Dada akasema kuna begi mbili tu hapa ambazo ni za nguo. Mbona vingine vilibebwa mchana kweupe? Na amebeba kila kitu. Kiukweli msikilizaji, alinikomoa sana Frank. Niliomba hayo mabegi nikapewa, nikaita bajaji hadi dukani kwangu. Nilichanganyikiwa siku hiyo, hata sikuwa na pa kwenda. Nilifungua duka nikaingia nikajifungia ndani. Nikamtandikia mwanangu mto, nikamlaza na mimi mwenyewe nikajilaza nikiwa na mawazo sana. Nilisahau habari za kupanga sasa. Ndio natakiwa kupanga. Nilimtizama mwanangu nikapata wazo la babake anatutaka sasa. Huu ndio wakati wake sasa. Nilimbusu mwanangu nikasema, huu ni wakati wa kwenda kwa babako sasa hivi mwanangu. Tukaishi kama familia. Ngoja nipige simu. Nilipiga simu iliita na ikakata. Nikatuma message nipigie, nina shida sana. Lakini hakupiga simu. Nikampigia mwenyewe tena sasa hivi ikaita. Ikapokelewa, nasikia hello. Ilikuwa ni sauti ya kike nadhani. Nikaitazama simu kwa kike ni ya Jesse. Nikaona ni ya kwake.
Naomba kuzungumza na mwenye simu. Yupo kuoga, una shida gani? Mimi ni mke wake. Unaweza kuniambia tu.
Nilistuka nikasema,
Mkewe? Mke gani? Livia, usijitoe ufahamu wewe. Hivi bado unachepuka na mume wangu eh? Huachi tu. Bibi wewe, nataka kuzungumza na Jesse. Haujui nachotaka kumwambia. Kama unahitaji malezi na huyo mtoto wako mlete ni mlee. Ila huko nje sahau. Nimerudi nyumbani kwangu baada ya huyu bwana kuja kunililia. Wiki tatu zote amekuja kulia huko na vikao vya familia, akiwa ananitaka nirudi nyumbani kwangu. Na akasema na mtoto, hivyo sharti langu amlete hapa nyumbani, vinginevyo pesa haitoki hapa. Umenisikia malaya? Usiyejua kuacha ukaachika. Mimi ndio chaguo la mama yake na la bibi yake mwenyewe. Pole.
Nilikata simu. Nilibaki njia panda hivi, Jesse kweli kunifanyia hivi? Kwa nini anitesa kiasi hichi?
Ameniharibia mahusiano yangu, kanidanganya anakwenda kikazi mkoani, na kumbe anaenda kubembeleza ndoa. Mungu wangu, ni balaa gani kiasi hichi? Hivi mimi ni mjinga kiasi gani? Sikomi nimeenda kumvulia nguo tena mtu huyu huyu. Da, mwanangu ndio simpi kamwe tena. Atasaga sana Rami mshenzi huyu. Jiliwaza sana akili yangu. Lakini nimekaa pale akili ikanijia, sasa unalia nini? Haujakatika mikono wala nini? Unasalio benki, panga chumba hata kimoja, tuendelee na duka. Mbona safi tu, shida nini? Achana na wanaume, ni washenzi tu. Nilijifuta nikaamka, nikatoka nje, kulikuwa kuna choo, nikanawa vizuri, nikarudi ndani. Yaani nimelala kwangu naamka jioni. Sina nyumba hivi sasa. Ni kwa nini nilimshirikisha Frank mimi? Basi bwana, acha nitulie tu. Akili yangu ikanijia,
kwa nini usipiganie haki zako za sheria? Maana nyumba ilikuwa ni jina lako. Kweli naweza kupata haki yangu.
Nikamtumia message Frank nikasema,
usizani nimekaa kimya kuhusu nyumba. Ukazani mimi chizi nalifanyia kazi. Hati ni ya kwangu na kila kitu kimeandikwa mimi. Nitakukomesha.
Alicheka sana akasema, mimi msomi wewe. Unafikiri mimi ni mjinga kama wewe? Ulivyokuwa na saini uliona jina? Nikakumbuka kwamba sikuona. Akasema ndo hivyo. Kosa moja, goli zaidi. Nilichoka akasema huna unachokidai, embu acha kunisumbua, nimelala na mpenzi wangu. Alikata simu. Niliwaza na kuwazua, kweli sina cha kwangu. Acha niendelee kudunduliza. Nililala kulipokucha, niliwahi kuamka, nikaoga, nikafanya usafi, nikatulia dukani. Na huku nikiwaza nipange wapi. Nilikumbuka katika nyumba za pembeni kuna nyumba ya kupangisha. Nilienda nikazungumza, nikapata chumba vizuri kabisa. Nilipa kodi na kisha nikatafuta godoro. Maisha yakaanza. Nilikuwa busy na dukani kwa sababu ndio kula kwangu. Siku moja nikiwa nyumbani muda wa jioni, simu yangu iliita. Alikuwa ni Ian. Nikapokea akasema, "Hello."
Hello.
Uko poa? Nimerudi leo na kuomba tukakae sehemu basi nikununulie nyama choma. Nilivyosikia nyama choma nikafurahi sana. Nikasema aseme yuko wapi basi. Nitamfuata mara moja. Maana kiukweli njaa inaniuma kweli. Nilikuwa bado hata sijapiga kitambo. Basi Ian akakubali akanielekeza. Nikabeba mwanangu nikaenda. Nilimkuta ananisubiri, ilikuwa ni baa moja hivi. Nikaketi nikamsalimia akajibu, "Ah, salamu, vipi hali?" Akamchukua mtoto akawa anacheza naye. Niliambiwa niagize, nikaagiza msosi wa nguvu sana pamoja na juisi. Nikaanza kula. Nilikula nikamaliza, nikanywa na juisi. Na huku tukiwa tunapiga story mbili tatu. Ian alikuwa hachoshi kusikiliza. Yaani alikuwa na story balaa. Basi bwana, tukiwa tunazungumza mara ghafla nikasikia, "Ehe, we mwanamke, umepata bwana si ndio? Unampa mwanangu na kumleta huku baa si ndio?" Mtoto anaingia baa. Bora hata sikukuoa mwanamke. Hebu nipeni mwanangu na huyu mtoto hautamwona tena. Mpuzi wewe. Alizungumza akamchukua mwanangu. Na kumbe alikuwa ni Jesse. Nilisimama nikasema,
hivi Jesse, una shida gani? Unataka nini kwangu? Mtoto wako huyu. Wewe ndio ulienda leba. Na nilikwambia mtoto huyu wa kwako ni nani? Maana umekuwa kichomi sasa kwangu katika maisha yangu kila siku. Kila kitu wewe tu. Unaniharibia maisha. Why? Why Jesse? Nimekuchoka. Kwani anayetaka kuolewa ni wewe? Kwani mimi nataka pia kuolewa na wewe? Achia mwanangu Jesse. Huyu mtoto si wa kwako. Acha nikwambie tu Jesse. Acha nikwambie huyu mtoto si wako.
Alicheka sana. Unasemaje kahaba? Mtoto si wangu? Huyu mtoto si wangu eti? Eh? Ushamdanganya na huyu eti mtoto wa kwake. Ninachotaka ni mwanangu. Eh? Wewe endelea na starehe zako. Najua huyu ni mwanangu. Hata ufanye nini au useme kitu gani? Eh? Ni mwanangu huyu. Aisee, naombeni tutoke hapa.
Maana hapa sio mahali kabisa pa kuzungumza maneno haya. Naomba tuendeni sehemu nyingine kabisa kama hamtojali. Ilikuwa ni sauti ya Iani. Jesse akasema, sehemu nyingine wapi? Sina pa kwenda na huyu mwanamke malaya mimi. Oh, wewe tafadhali nakuomba usimuite hivyo. Umekuta amekaa na mimi, si ndio? Hunijui, sikujui. Eh? Na kuomba tafadhali usimtusi binti huyu. Oya, sikiliza bro nikwambie. Najua unadanganyika na body hilo, si ndio? Na rangi hiyo. Na sura ya huyo bro. Demu nuksi sana huyo demu wewe. Hajatulia, aliolewa lakini akawa anachepuka na mimi. Alipata mtu katulia lakini bado akawa ananitaka mimi tena. Anasema kabisa hakuna mwanaume kama mimi. Unajua bro, ngoja nikwambie. Sisi wanaume tuna tabia moja. Tunaambizanaga ukweli. Kama unakula we kila kitu, eh? Lakini ukioa tena mngoni bro. Huu ni mngoni bro. Eh? Utachapiwa santa. Mimi nakwambia ukweli. Sisi wanaume tuna tabia za kuambizana ukweli. Mimi nakwambia ukweli bro. Kiukweli niliumia sana kwa maneno yake. Nilimzibua kibao cha usoni mshenzi wa tabia huyu. Maana alinidhalilisha kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi sana walikuwa wanatuangalia. Akajishika na akasema, oho, ukweli unauma eh? Sikiliza wewe jamaa mpumbavu wewe. Yani akasema, si umesema huyu mwanamke amekuzalia wewe, huyu ni mwanao sio? Hivi unawezaje kumfanya hivyo mama wa mwanao? Mwanamke kakupa heshima ya kuzaa mtoto, angeweza kutupa mimba? Ungesema kwamba nini? Si ndio ungesema huyu ni malaya? Malaya anakaaje na mimba anazaa vipi mzee? I say, pole sana. Najua unaumia sana. Najua unaumia na huyu mwanamke. Lakini nataka kukujuza kitu kimoja tu. Na ukae unielewe. Mimi nampenda hivyo hivyo kwa taarifa yako. Unanielewa bro? Hakuna nisichojua kwa huyu mwanamke. Yote unaoniambia hapo ni marudio tu. Ushanielewa? Akamsogelea Jesse akasema, sasa nikwambie kitu. Hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kumvunjia heshima huyu mwanamke. Iwe mwanzo na mwisho bro, nishakwambia. Nije nione. Jesse akasema, ah, unanitisha si ndio? Eh? Unanitisha bro. Sasa sikiliza, mimi sina kutisha. Jaribu uone. Jesse alicheka sana na kusema, huu ni malaya tu. Nampata muda wote ule nikimuhitaji. Sema sitaki tu. Mara ndani ya sekunde tu nilishangaa nimepewa mtoto na Iani. Sikuona kamchukuaje kwa Jesse. Na kisha nikastukia Jesse kapewa ngumi moja mbavuni. Alafu sijui kakunjwaje yani. Maana kabano kabisa hata sauti haitoki. Mishipa imemchora usoni kama mtu ambaye anatoa haja kubwa chooni. Macho alikuwa amemtoka sana. Yaani kama mjusi kabano na mlango. Nilijisikia kucheka nikajikaza. Yani akasema, nimekwambiaje? Jesse alikuwa na koroma tu. Yaani watu walikuwa wanatuangalia tu. Mwenye baa akasema, oh, jamani, kuna nini hapa? Jesse machozi alikuwa akimtoka tu. Hawezi kusema bado kabano na huyo jamaa mtegoni. Mwenye baa akasema, samani kaka. Samani bosi wangu. Samani sana. Nakuomba umwachie aende, ameshakoma. Sikiliza ndugu yangu, mimi nikwambie, huyu hajakoma bado. Huyu amekuwa kichomi sana kwa mtoto wa watu. Hapa nampeleka maskani akafunzwa adabu, mpuzi huyu. Alianza kumkokota nje. Mwenye baa akasema, dada, anampeleka jeshini huyu. Hatatoka salama. E bwana mimi nikastukia nikasema, jeshini kiaje? Akasema, ah, dada, kwani haumjui huyu bro? Mjeda huyo na ana cheo kikubwa sana huyo jamaa. Sidhani kama atatoka salama.
Nilishangaa na kumbe ni Mjeda yani. Sikuwahi jua, lakini mpole sana. Mbona naambiwaga kwamba Wajeda ni wakorofi? Lakini jamani mpole sana. Acha akafunzwa adabu. Nilisimama tu. Mwenye baa alivyoona simpi ushirikiano alienda kumwomba Iani, alimbembeleza sana. Iani akamwachia Jesse akaanguka chini kama gunia. Puh. Sasa nikwambie kitu. Hii iwe mara yako ya mwisho kumkosea heshima Livia. Na kama mlizani yeye ni mpuzi peke yake. Mnamkosea kila mara kuhusu mtoto, fata sheria ukimhitaji. Umenielewa Fala? Unanisikiliza vizuri? Akanigeukia akasema, Livia, hebu twende bwana nyumbani. Nikaanza kumfuata Jesse akiwa chini pale. Anavuta makamasi kama kondoo la kisasa. Basi bwana, sisi tukaenda zetu mpaka nje tukapanda gari vizuri la Iani. Akasema unataka kwenda wapi?
Popote tu.
Okay. Sawa basi twende popote. Aliendesha gari mpaka hoteli fulani hivi iko ufukweni. Tukashuka, ilikuwa ni nzuri sana. Nikasema pazuri hapa. Akasema vipi, umpapenda eh?
Ya, ndio pazuri.
Oh. Utalala hapa leo sawa? Nilimtizama sikumuelewa, akasema yes. Hauamini au? Au haupendi?
No, napenda kweli, nitalala hapa.
Okay. Ngoja basi nikapalipie. Sawa. Kama hapo, agiza kila kitu unachokitaka.
Sawa.
Aliondoka, mimi nikakaa tu nikijiuliza.
Ina maana
anataka tulale wote au vipi?
Lakini mimi sina hisia naye za kimapenzi. Na mtoto je? Hamuoni au?
Niliwaza sana nikiwa nawaza. Lakini kidogo message iliingia katika simu yangu imeandikwa, unajifanya mjanja wewe. Hutaki kunipa mtoto wangu, si ndio? Kwa taarifa yako, damu yangu haipotei bure. Na kwa hicho ulichonifanyia leo, jua kabisa utanitafuta kwa magoti.
Ananitisha au?
Nikampuuza. Yaani alirudi akasema, nisikilize kwa makini. Mimi nahitaji upumzike hapa leo na stress zote ziweze kuishia hapa hapa, si ndio?
Sawa, asante sana. Naomba nikapaone hapo. Tuelekee huko room basi nikapaone.
Okay, poa, twende basi. Tulienda ndugu yangu. Palikuwa ni pazuri sana.
Nimepapenda.
Utakaa siku tatu hapa, sawa?
Lakini dukani je, sitofungua?
Usijali kuhusu hilo, okay? Nilikaa pale siku tatu, Iani anakuja, tunazungumza, tunakula na hata kunywa, na huko nako Jesse yuko kimya tu. Siku ya nne nilikuja kufuata tena, nikapelekwa kwa gari hadi kwangu. Tuliagana na Iani akasema kwamba sasa mimi nimepata safari, kwa hiyo naweza kusafiri wiki kama 2 hivi, ila nitarudi, na nikisharudi nitahitaji kuzungumza kitu. Okay?
Nikasema sawa.
Siku hiyo sikwenda dukani, nilibaki nyumbani tu nikicheza na mwanangu. Kesho yake niliwahi mapema sana kujiandaa na kumwandaa mtoto na kisha nikaenda dukani. Nilipofika dukani nilifungua mlango nikaingia. Kitendo cha kuingia tumbo lilinikamata sana. Mtoto wangu akalia kilio kikali mno na kisha akanyamaza kimya. Niliogopa sana, lakini nikamgeuza kumwangalia, maana alikuwepo mgongoni, lakini mwanangu alikuwa hapumui wala. Nikasema nini hivi? Huyu mtoto vipi jamani? Nilimshusha nikamtikisa, lakini wapi atikisiki. Nikiunyanyua mkono wake unaanguka chini. Yaani kiukweli hauna ushirikiano. Nilinama nikiweka sikio katika kifua cha mwanangu, lakini mwanangu hata mapigo ya moyo hayakuwepo tena. Nilipiga yowe. Naombeni mnisaidie. Mtoto wangu hapumui tena mwenzenu. Naombeni mnisaidie. Oh. Nilipiga yowe. Jamani njoni mnisaidie basi. Mtoto wangu hapumui tena mwenzenu.
Walikuja majirani katika vyumba vya pili, wakaanza kusema,
nini jamani, eh?
Mimi nilikuwa nikilia tu.
Apumui mwanangu. Mwanangu, msinifanyie hivyo. Mwanangu, amka basi, mimi mama yako tafadhali mwanangu. Nina wewe tu mimi mwanangu.
Nililia sana. Mama mmoja mtu mzima alimchukua mtoto wangu akatoka naye nje. Nilimfuata kama chizi. Yule mama alisimamisha bajaji na mimi mwenyewe nikapanda hadi hospitali. Tulifika tukaingia moja kwa moja kwa dokta na mimi nikiwa nalia tu. Dokta aliniuliza ilikuwaje. Mimi nilikuwa nalia. Sasa sikiliza. Usiposema hatutoweza kumsaidia mtoto. Nilisema jinsi ilivyokuwa. Dokta akaanza kumpima mtoto. Nikaona uso wa dokta kama unakosa pose, nikasema,
"Dokta, kuna nini? Niambie tu dokta."
Oh, pole sana dada. Na kabla hajasema mwanangu, alipiga mwayo kwanza. Tulistuka wote na kisha akaanza kulia tena.
Nini tena dokta?
Ngoja tumpime, sawa?
Sawa.
Alimpima na kisha akaniandikia vipimo. Nikaenda na yule mama kupima. Basi hapo mwanangu kidogo kachangamka. Yuko tu vizuri kama sio yeye. Tulipima vipimo vyote, hakuna hata tatizo linalomsumbua mwanangu. Daktari alishangaa sana. Na mama aliyenisindikiza naye mwenyewe alishangaa, anaitwa Mama G. Daktari akasema, sasa ni waruhusu nimpe tu. Hali hii ikimkuta mumrejeshe, sawa? Itabidi niwape muda mkapumzike pia.
Sawa dokta.
Mama G akasema,
Mimi sasa yani nini, yani sijaelewa. Hata mimi sijui jue.
Okay, dogo. Sali sana. Maana haya ndio mauzauza yenyewe.
Nitafanya hivyo.
Tulirejea nyumbani, hata dukani sikuwa na raha tena kwenda. Na tena alinisaidia dada wa duka ambalo ni upande wa pili. Aliweza kufunga duka. Hivyo basi nikafuata tu kwangu funguo, kwa sababu ilikuwa kama desturi ya kwetu kusaidiana. Nikawa nimerejea tu nyumbani, nilikuwa namwangalia tu mwanangu kila mara. Alishinda vizuri na alikula vizuri tu. Ila muda wa kulala usiku mtoto alianza kulia. Alilia usiku kucha bila hata kulala. Kulipokucha akalala, mimi sikuelewa kabisa. Maana nilikesha macho, mtoto alikuwa analia tu. Hana joto wala nini. Analia tu kama msiba. Mimi nilisikia usingizi, nikawa nimepita na usingizi nikalala. Nikaja kuamshwa na Mama G anagonga mlango. Nikajikongoja nikaenda kufungua, akasema,
"Wewe mbona umelala hadi sasa hivi? Vipi, kwema?" Kwema, lakini usiku sijalala, mtoto alikuwa analia sana. Sijui nini ambacho kimemkuta mwanangu. Na nimekuja kupata usingizi ni alfajiri, na ndio maana nikaanza tu kulala. Hey, mbona anarudia tabia za utoto huyo? Au tumbo linamuuma? Wala huyu lingemuuma tumbo angesema. Yaani hata asemi, ni kulia tu mpaka nikatamani nimzabue hata vibao. Basi hatari mama. Kama ndo hivyo. Na leo hauendi kufungua duka? Ngoja nioge kwanza tuende. Sahi? Basi nenda kwangu lakini narudi. Sawa.
Niliingia kuoga nikatoka nikiwa najiandaa. Alikuja tena Mama G na hotpot.
Nimepika ndizi utumbo asubuhi hii. Embu kula na mtoto. Na chai hii hapa. Sasa mimi naelekea dukani, utanikuta huko. Sawa.
Mama G ni jirani yangu nyumbani. Lakini pia ana duka, anauza vitenge pamoja na nguo nguo. Tukiwa karibu na dukani kwangu. Yeye ni mtu mzima hivi kuliko hata mimi. Na sikuwaga sana na mazoeano naye zaidi ya salamu tu. Lakini akawa hivyo safari hii. Basi nilibaki pale nikainjika chai nikanywa vizuri. Na huku bosi akiwa amelala zake.
Nilimfutafuta hivyo hivyo, nikabadili nguo nikambeba mpaka kibandani. Alishinda melala akaamka mida ya saa 6. Nikamlisha akaendelea kucheka kama sio yeye vile. Mtoto aliendelea tu kulia kila siku usiku, ikawa ndio tabia, analia sana. Siku moja alilia mpaka mama J akasikia kwake, akaja kusema,
Wewe, huyu mtoto babake yuko wapi? Mbona analia hivi?
Babake ni story ndefu mamangu.
Kwa nini? Nitakusimulia kesho. Haya, mpe dawa hii hapa ya usingizi ili anywe alale. Kesho twende hospitali. Sawa.
Alinipatia kidonge kimoja hivi akasema nikate nusu, mimi nikampa kizima. Mtoto hakulala, utafikiri mapepo. Kesho yake aliamka amevimba sana mwili mzima, tukaenda na mama J hospitali. Tukapewa dawa lakini wapi hakupungua usiku ule kulia. Anavimba tu mwili mzima. Na mwili ulianza kama kupotea. Akawa anatoka kama ukurutu fulani hivi. Hospitali hawaoni shida, wanatupa madawa tu ya kunywa, mara sindano, mara vidonge, mtoto wapi na wapi. Hata kupona haponi, yani hakuna hata habari. Siku moja mama J akaja akatukuta tumelala mimi na mtoto. Sasa maana nilikuwa siwezi kabisa hata kwenda naye dukani. Nilikuwa nashindwa hata kufungua kabisa. Nimejaa huzuni tu kila mara. Mama J akasema,
Dia, jaribu kupunguza mawazo. Ili mradi tujitahidi kutatua hili. Kwa nini usimwambie baba yake? Si ana baba huyu mtoto? Mbona kama unahangaika peke yako wewe?
Niliguna tu.
Yaani ujue mimi nakushangaa sana ujue.
Basi nikasema hapa nikimficha haitoleta picha nzuri.
Babake mimi kiukweli sipo naye. Hana mpango na mimi. Nini? Sasa ikoje na babake kwani?
Nikamsimulia akasema,
Kakwendea mahali huyo mjinga sasa. Hebu twende kabisa, anataka mkose wote. Sasa hebu twende nikupeleke kwa mtu, atatusaidia. Hii hali ya mtoto si ya kawaida. Mama Ji, najua Jesse ana hasira, lakini hawezi kumfanya hivyo mwanawe. Najua itakuwa lazima wafanya biashara wenzangu wamenionea wivu tu. Wananitesa. Na ndio maana nakwambia twende sasa hivi mahali, hebu jiandae na 40,000 kuangalizia tiba. Mimi sikuwahi kwenda huko, lakini
hali ya mwanangu nikakubali tu, nikasema
haina shida, sawa.
Siku iliyofuata mapema sana Mama J alikuja na bajaji. Maana tulishazungumza na kuamshana. Tuliondoka moja kwa moja akanipeleka Magomeni. Tulishuka tukaingia katika nyumba moja hivi ya kawaida sana. Mama J akasema
hodi.
Karibu. Tulienda tukakuta baba mmoja hivi mwembamba mweupe, amevaa msuli na tisheti. Karibuni sana.
Asante sana. Nimekuja nimemleta yule mdogo wangu nilikwambia eh?
Oh, sawa. Mtoto ndo huyu eh? Mmembeba?
Ndio.
Okay, mlaze hapo. Tukamlaza mtoto. Yule baba alichukua udi akawasha. Akachukua karatasi akauliza jina langu na la mtoto. Na kisha la babake nikawa nimetaja vizuri, akaandika na kitu kama wino mwekundu hivi. Na kisha akaweka katika kopo lenye maji ya uhai. Na kisha akasema, aha, sasa hapa kamuogesha hapo nje kuna dishi. Mimina maji haya. Akoge vizuri.
Sawa.
Nikaenda kumuogesha nikarudi naye. Yule baba alimfanyia mtoto vituko, mara mpake sijui nini, mara mseme sana, mara mfukize. Kisha akasema, nimeona huyu mtoto ukitaka apone, mpeleke kwa babake.
Eti?
Ya, mpeleke kwa baba yake. Mkapatane, vinginevyo atakufa. Mizimu ya babake ni mikali sana. Na ameililia mpeleke. Mpeleke haraka sana. Vinginevyo hamtomaliza hata siku mbili, mtamkosa wote.
Kimbembe. Sasa mimi nafanyaje? Nimtafute yule mwanaume mimi?
Alisema kabisa kuwa nitamtafuta kwa machozi tu.
Machozi gani? Maana aliniambia ipo siku nitamtafuta hata kwa kumpiga magoti. Kwa nini anamfanyia hivi kwa mwanawe?
Nilihuzunika sana. Mama J akasema,
mdogo wangu, hatuna namna hapa, ni kumtafuta tu. Hebu ona hali ya mtoto wako ilivyo. Kwa mwanangu niko tayari kufanya chochote. Sawa.
Tulimwaga yule baba nikamwacha 40,000 aliyosema Mama J. Na kisha tukatoka. Tulienda moja kwa moja na kwenye bajaji. Tukapanda vizuri na kuelekea Tabata kwa Jesse. Tulifika kwake hakukuwa na mtu, maana tuligonga sana.
Amehama ni?
Lakini alisema hajapanga hapa, ni kwake. Sasa yuko wapi? Mama J akasema,
hebu mpigie simu. Sawa.
Nilipiga simu iliita ikakata. Nikapiga tena ikakata. Lakini nikajaribu tena ikaita ikapokelewa, akasema, unasemaje?
Niko hapa nyumbani kwako Jesse, nina shida sana wewe.
Wewe huyo ulikuwa unaruhusu bwana wako aniue. Leo una shida na mimi? Ningekufa ungenionea wapi?
Jesse, sio mimi, ni mtoto anaumwa Jesse. Mtoto wetu anataka kufa hapa. Nakuomba uje haraka sana Jesse.
Mtoto gani? Mimi ni mtoto na wewe? Si ulisema sina mtoto na wewe?
Jesse, nakuomba sana, nakuomba please. Tuweke tofauti zetu pembeni kama kweli unampenda huyu mtoto. Naomba uje Jesse, hii ni damu yako inateseka Jesse.
Ungeweza wala ungefikiria hayo na kabla kufanya upuuzi wako hapo. Mtoto akifa huyo utajua mwenyewe. Lakini ungeshafikiria toka zamani, ungekubali mtoto arejee kwangu. Basi alipozungumza hivyo alikata simu. Nilikasirika sana, nililia. Nikakaa chini nikasema,
Mama J, nilizaa na mijitu gani? Jitu lisilokuwa na huruma. Eti ndio mwanaume nampenda kweli jamani. Moyo wangu pole kwa uvivu wa kuchagua.
Nililia sana na hata nisijue la kufanya. Mara nikapata wazo, nikashika simu nikamtumia ujumbe. Nikasema kwamba
nimekubali yote hayo, lakini huyu mtoto namwacha hapa getini kwako. Mimi naondoka. Ukitaka uje, kama kufa fia hapo, potelea mbali.
Ile meseji niliweza kuituma ilinitia sana pia hasira, lakini sikuwa na ubavu wa kumwacha hapa mwanangu. Niliendelea kukaa nikimtizama kama dakika 30 hivi. Nikaona gari ya Jesse inakuja, nikamshusha pumzi. Alifika akasimamisha gari, akashuka, akamsalimia tu Mama J. Na kisha akafungua geti na sisi tukaingia ndani. Akatoka akaegesha vizuri gari yake. Na kisha akaingiza ndani akafunga geti. Alikuwa vizuri kabisa. Akashuka akaanza kuingia ndani. Tulifuata tukaingia, Mama J akasema,
Embu Shem, tunaomba utusaidie. Tusaidie kabisa kuhusiana na hili la mtoto. Ona hali yake tafadhali.
Mimi sina shida na mwanangu. Na sijui nini ambacho kimetokea, lakini mama yake ana kiburi sana. Mimi na yeye tumetoka mbali sana. Lakini kila muda anaweka watu wengine tu mbele. Nikitaka kumuoa mara hiki mara kile, ananitafutia sababu, mara anitafutia mwanaume. Ananipiga mimi mbele za watu eti kisa mwanangu. Na pamoja na mwanamke wangu, sababu ndo hizo tu. Basi bwana, mtakuwa mnajua mlichomfanyia mwanangu ili afe muwe huru sasa, si ndio? Nilimshangaa sana maneno yake yale. Maana anageuza kibao kabisa kama mimi ndiye nilimkosea. Amesahau maneno yake. Kiukweli Jesse alinitoka sana, sikupenda. Nikajikaza nikasema,
Jesse, mimi yule sio mtu wangu, ni kaka yangu tu. Kaka yangu wa mtaani na sio mtu wa kwangu wa karibu.
Unanidanganya. Unanidanganya mimi, si ndio? Alipata wapi ujasiri wa kunikunja namna ile? Eti kisa yeye ni mwanajeshi, si ndio? Alisema nakupenda pale pale. Nilisikia. Sasa hivi unasema nini wewe? Unadanganya, si ndio? Ujue wewe ni mwongo sana. Nilipiga magoti maana mtoto alikuwa kwa Mama J.
Jesse, unanijua vyema mimi siwezi kukudanganya. Na unajua mwanaume pekee ninayekupenda ni wewe na si mwingine. Nasema ukweli, sio mwanaume wangu hajawahi hata kunitongoza. Na hapa kabisa Jesse, Ona mtoto wetu huyu nampenda sana. Mimi ni sababu damu yako. Mwanaume nikupendaye. Naogopa kumpoteza baby boy wangu. Sikiza Jesse, nikwambie, naomba nisamehe kwa yote tafadhali. Tumwangalie mtoto wetu.
Alitizama akasema, ukitaka nikusamehe, kubali kuwa tena na mimi. Mimi nina mke, lakini wewe ni mke wangu pia. Kubali kufunga duka lako kule, nikutafutie nyumba mimi hapa na biashara kwa pesa zangu mwenyewe, sio pesa nisizojua zimetoka wapi. Na sitaki kukuona na mwanaume mwingine zaidi yangu. Nitakulea mimi mwenyewe, wala hautokosa kitu chochote hapa ndani. Nilishafanya hivyo mwanzo wakati nina kipato kidogo. Sasa hivi nina kipato cha kutosha. Embu mtumie jamaa yako message kwamba unanipenda mimi na sio yeye. Na kisha badilisha namba ya simu, tuanze maisha mapya. Nilimtizama Mama G, akanikonyeza akaniambia kwamba kubali tu.
Sawa, niko tayari.
Okay, sawa. Tuma message kwa jamaa yako.
Sawa.
Nilichukua simu lakini moyo wangu ulikuwa unaniuma sana. Siamini kwamba namtumia message hivi. Kweli mimi? Alikuwa ni rafiki yake pekee nilikuwa naye, lakini nikikumbuka hayupo nchini, hivyo basi message itafeli. Nikamtizama nikasema,
Na kuhusu mtoto je?
Huyu yupo kwao. Kwani shida yako nini? Yupo kwao, wewe angalia tu ya kwako.
Sawa.
Nilianza kuandika message kwa Iani, na huku nikiwa natetemeka kiukweli, nikaiandika message.
Iani, najua mimi na wewe ni marafiki tu, lakini naomba ujue mimi nimeamua kurudiana na baba mtoto wangu. Naomba usinitafute tena.
Tuone. Aliniambia hivyo. Nikamwonyesha akasema andika. Nampenda sana, siwezi penda mwanaume mwingine kama sio yeye.
Sawa.
Nikaandika vivyo hivyo. Akaniambia okay, tuma. Nikatuma ile message na huku nikiwa na uhakika kwamba Iani amesafiri kikazi nje ya nchi, kwa hiyo message itafeli. Lakini mara iliingia message kwa simu yangu, kuangalia ni ripoti message ilifika kwa Iani. Manake alikuwepo ni Bongo Dar es Salaam tayari. Nilijikuta naumia sana sana tu msikilizaji. Nilitaka kuzima simu ile baada ya message kuonekana imefika. Lakini Jesse akasema, vipi, mbona kama unataka kuzima simu? Ya nini sasa? Hebu subiri majibu yako. Nilimtizama, nilimuona kama jitu fulani hivi. Ndivyo alivyo. Au watu huwa wanabadilika, wanaenda kwa kama huyu. Jesse ni mkatili sana. Nina raha gani ya kuishi naye huyu mtu? Muda huo nawaza, Ian alipiga simu. Jesse akasema pokea simu, weka loudspeaker. Nikasita kupokea, akasema uko serious, si ndio? Nikapokea nikiweka loudspeaker. Ian akasema, mambo, uko poa wewe? Uko wapi? Jesse akasema, mbona hujibu? Alizungumza kwa kunong'ona akasema, sema upo kama mume wako. Nikasema kwamba
niko kwa mume wangu huku.
Lakini msikilizaji, nisikudanganye kabisa, chozi lilikuwa likitiririka sana. Sikujua kwa nini inaniuma hivi kumwambia Iani haya yote. Iani akasema, oh, okay. Umeamua kurudiana naye?
Ya, ndiyo, nampenda sana.
Okay, sawa. Nilitaka nihakikishe tu ujumbe wako ulionitumia. Basi sawa. Nikutakia kila la heri Livia. Nilishindwa kujibu, nikakata simu nikasema,
Tayari Jesse, unataka nifanye nini tena kwako? Ili kusudi mtoto wangu asiteseke namna hii. Kuwa na huruma tena Jesse.
Bado kuhama. Sasa napigia mtu simu. Kafate vitu vyako na sitaki uonane na boya wako. Hilo duka binafsisha kwa mtu ama kwa huyu rafiki yako. Atakutafutia mteja huyo, naamini hilo. Leo nataka uwe katika himaya yangu. Nenda, huyu mtoto mwache hapa. Mama Jali alinishika na kunikonyeza nisiwaze. Nilibaki.
Nikasema tu sawa. Jesse alipiga simu sijui kwa nani. Baada ya muda akaja mtu na gari Kiriku. Akasema haya, nenda, lakini jua huyo mwenye Kiriku ni mdogo wangu. Acha simu yako hapa. Niliweka simu mezani nikatoka. Nilimtizama tu na kuondoka. Kiukweli nilikuwa na hasira sana. Kuna kama kitu kalinijaa kooni hivi, nilitamani hata kupasuka. Tulipanda Kiriku mimi pamoja na Mama G. Lakini mimi nilikuwa nikilia sana. Nilikuwa nikimwaza sana mwanangu. Na huko nikiwa nawaza sana maisha yangu mimi na yeye. Yatakuwaje? Sawa, mimi na Jesse tena ananiambia kwamba tunaenda kwanza naye maisha. Yatakuwaje tena angali sikumpenda tena? Jamani, Iani naye alikuwa ni rafiki kwangu. Alikuwa ananisikiliza sana kila wakati. Kila nikiwa na shida namwambia. Leo hii namtumia message kama ile. Iani, popote ulipo dadi, nakuomba nisamehe sana. Tulifika Ukonga nikafunganisha mizigo yangu. Sikuwa na mizigo mingi. Nilienda dukani nikamkabidhi mama funguo ambaye ni funguo yangu dukani. Mama J akasema,
mdogo wangu, jipe moyo. Mwanaume anakupenda japo ni katili. Vumilia, angalia afya ya mwanao kwanza, na kisha tutajua cha kufanya, sawa? Sawa mama. Okay. Wewe fanya unavyotaka. Maana siku zote wahenga walishasema mjinga mpe cheo. Sawa mama. Asante kwa yote, nitakwambia nitakapokuwa kule. Nitakuwa nakuelezea. Okay, sawa mwanangu.
Nilipanda gari na safari ikaanza ya kwenda nisipokujua. Tulitembea hadi Kinondoni tukaingia katika geti fulani hivi. Dereva akasema, nimeambiwa nikulete hapa.
Sawa, asante.
Nilishuka akanisaidia kushusha vitu vyangu tukaingiza ndani. Maana kulikuwepo wazi, japo nikakuta ndani kuna kasofa hivi. Sio gharama sana. Ni sofa za kawaida. Na kimeza cha TV ukutani palikuwa sio pabaya. Niliingia vyumbani, ilikuwa ni nyumba vyumba viwili vya kulala. Jiko, choo ndani kwa ndani. Na pia sebule ni kubwa sana, haina hata dining. Vyumbani kuna vitanda, jikoni kuna vyombo na jiko inaonyesha kama kuna mtu alikuwa anaishi hapa. Sikujali sana. Aliondoka dereva na mimi nikabaki pale pale, sijui cha kufanya. Maana sina hamu tena ya kufanya chochote. Naona maisha yangu yanaharibika kabisa. Hivi mimi nitakuja kuolewa? Hivi nitakuja kweli kuwa na furaha mimi pamoja na familia yangu? Mbona kama nina mikosi katika familia? Kila siku mimi tu, kila siku mimi tu. Huu nilizani anaweza kunipa maisha, ndio kwanza na kwa mchepuko kwake. Nilishazani ananipenda sana. Ona sasa anavyonifanyia. Kiukweli nilijikuta naumia sana. Nilitulia pale nikisubiri misa saa 1 ambazo za jioni. Nilisikia mungurumo wa gari nikiwa nasikiliza vizuri, nikasikia honi. Nikajua ni yeye. Nikatoka na kwenda kulitazama gari, alikuwa ni yeye kweli. Nilifungua geti akaingia ndani na gari yake. Na kisha akashuka akiwa na mtoto na begi. Nikapokea akasema, vipi mbona kama unikumbatie? Nikamkumbatia kishingo upande kiukweli msikilizaji. Tukaingia ndani akasema, umepaonaje hapa?
Pazuri.
Haya basi, ndio mazingira nayoyataka mwanangu wa kiume aishi. Mimi ni babake. Na huyu atakuwa poa tu. Sasa hivi amepata dawa, amelala, kesho anaamka poa kabisa.
Asante.
Okay. Nimeshamwogesha na hata kumbadilisha nguo. Si umeona? Na kwenye begi hilo kuna nguo zetu mimi na mwanangu, okay? Olivia, najua kabisa nimetumia njia mbaya sana kukupata wewe. Lakini yote hii ni sababu mimi nakupenda sana. Najua utakuwa unanichukulia vibaya sana. Ila ni wewe uliyesababisha yote haya. Livia, huna maamuzi ya kila siku. Unaweka watu wengine mbele, sio furaha yako. Ona sasa unahangaika tu kwa kila aina ya mwanaume wako. Tambua kwamba mimi nakuhitaji. Nilimtizama, niliona kama anazungumza kinyesi gani sijui. Ni kama ananipaka najis. Sikiliza nikwambie my love. Naomba tukamlaze mtoto na kisha mimi na wewe tuzungumze vizuri. Tulienda chumbani, mimi hapo hata tabasamu sina.
Tukamlaza na kisha akashusha neti maana ilikuwepo, tukaenda sebleni. Nakuomba ukae hapa mke wangu. Naomba kaa hapa mapajani kwangu. Nilikaa maana sikuwa na namna yoyote. Livia, wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Wewe ndio mke wa chaguo langu. Niko na yule kwa sababu amebeba dhamana ya mamangu. Mama alinilea kwa shida sana Livia. Na yule mwanamke ndiye anampa furaha mama yangu nikiwa naye. Unaona hii nyumba Livia? Unaiona? Natafuta sababu ya kumwepuka. Kuna muda nakaa huku, yeye akijua nimesafiri, sina mapenzi na yeye mwenyewe. Na niko kulipia tu kidogo kidogo ninunue hii nyumba. Nimeshalipia hii, itakuwa ni nyumba mwanangu. Najua ni ndogo kuliko ile, lakini nitarekebisha maana uwanja ni mkubwa sana.
Asante.
Bado umenuna mamangu?
Hapana.
Okay, mtoto uko poa. Wala hata usijali.
Asante sana.
Mwah. Nataka niagize chakula maana najua kabisa huwezi kupika. Na mimi nitakaa hapa hapa mwezi mzima nikiwa na wewe na mtoto wangu mke wangu, okay?
Sawa.
Aliagiza msosi na wa mtoto pia akauliza. Nikasema ndizi Uganda pamoja na nyama. Akapiga simu huko sijui ni wapi. Baada ya muda walileta. Mwanangu bado alikuwa amelala, tukala mida saa 3 hivi. Nilimwamsha mwanangu naye mwenyewe ale. Aliamka nikamnawisha vizuri uso wake. Nikiwa nimemnawisha vizuri kabisa ili kuondoa usingizi. Mtoto alikuwa amechangamka sana. Nilishangaa. Na alikuwa apendagi sana kulishwa. Wakati ni mtu mzima hivyo. Basi akakataa kulishwa, nikamwachia akala mwenyewe. Alikula sana kiukweli, nilishangaa sana. Unaona? Anapona huyu. Jesse alizungumza hivyo. Nilijikuta na tabasamu kama furaha. Japo sijasahau Jesse alichomfanyia mwanangu. Nilianza kuishi na Jesse, alikuwa ananionyesha upendo sana. Lakini mimi sikuweza kurudisha upendo kama ule wa mwanzo. Alijitahidi kunitoa auti, kununulia simu kali na hata nguo. Kila nilichokuwa nikikihitaji nilikipata kwa wakati. Akanijengea na kiduka fulani nje ya nyumba yangu na hata kunitafutia dada wa kazi, lakini bado nilimuona tu kwamba hafai kwangu. Na hata kitandani nilimwektia tu. Sikuwa napata raha sana kama mwanzo. Nilikuwa napungua sana japo nalelewa vizuri kama mke. Kwa sababu nilikuwa natambua mimi ni mke wa pili, lakini usoni nilikuwa sina hata nuru. Nilienda kuchoma sindano, sikutaka kabisa kuzaa naye tena. Japo yeye alitamani sana kuzaa na mimi. Mwaka ulipita mwanangu hajawahi kuumwa hata kidogo. Ana afya yake nzuri na amekuwa kama sio yeye. Lakini mimi ndio mwili ulikuwa unagoma kabisa. Siku moja nilikuwa nyumbani kwangu hapo, Jesse anaenda kule kwake wiki 3 kwangu mwezi. Hivyo basi maisha yalikuwa yanaenda vile vile. Na mimi nilikuwa nikiwasiliana na Mama G ambaye ni mama pale dukani. Nilikuwa nimelipangisha lile duka, maana lilikuwa ni la kwangu, hivyo basi nilikuwa nikitumia pesa, nilikuwa nikizitunza. Kama likija swala la kunuka ama likija swala la kuachanika na huyu mtu, basi niwepo vyema kabisa, nilishajifunza tangu mwanzo. Na Mama G anakuja hadi kunitembelea hapo, japo mimi siendi. Mwanaume ana wivu sana huyu mtu. Hataki hata niwe karibu kabisa katika vikoba, niwe karibu hata na wakina mama. Yaani shida yake yeye kuniona mimi nikiwa nimekaa ndani tu. Maana duka nilimwachia dada wa kazi. Mara nikasikia,
Dada, dada, kuna mtu anakuita. Mtu gani huyo? Kiukweli mimi hata simfahamu, kaja tu na dumu la mafuta ya petroli. Anaonekana na hasira sana.
Nilitoka haraka sana. Alikuwa ni mke wa Jesse, anamwaga mafuta nje ya nyumba yangu. Na tena ndani ya geti kashika kiberiti alafu. Nilipigwa na butwaa kiukweli.
Hivi wewe mwanamke unafanya nini hapo? Unafanya nini na kuuliza? Eh? Unauliza ama vipi? Yani unanifokea? Malaya wewe. Unauliza si ndio? Unapata wapi ujasiri wa kuniuliza mimi? Malaya mkubwa wewe. Mwizi wa wanaume za watu. Si hauelewi? Unajitoa fahamu, subiri mbwa wewe nikuonyeshe.
Na kuteketeza wewe na hiko kifaranga chako.
Nilimrukia na hata sijui nilitokea wapi. Nikajikuta nimemvaa mwili mzima. Nilianza kumpiga sana. Na huko nikiwa nasema,
unafikiri mimi napenda kabisa kwa hapa? Unafikiri mimi nilimfuata mumeo? Huwezi kuja tu na kuanza kunivuruga hapa. Ungetaka amani tungezungumza. Ningekujuza ilivyokuwa.
Sasa basi utanitambua.
Na kutandika ukamwambia mumeo shenzi mkubwa wewe. Mimi sio kucheza chezea tu. Ushanielewa mpumbavu wewe? Yaani subiri nikuonyeshe.
Kiukweli msikilizaji, nilimpa kile kipigo kitakatifu sana. Alipiga kelele huyo mtu. Watu wakajaa sana. Wakakuta nampiga bado. Waliniachanisha, walifanikiwa. Yeye akawa anatukana tu anasema,
mshenzi malaya huyu, anatembea na mume wangu hadi kazaa naye. Nyumba hii kapangiwa na mume wangu, mimi simuoni nyumbani. Anaishi naye, mimi nateseka na mtoto, nimechoka. Kwa nini mimi? Nimemkosea nini? Wewe dada, nimekukosea nini mimi? Mimi nilokuwa natoka na machozi tu.
Sasa mara gari ilifika. Nadhani ilikuwa ni gari ya Jesse. Akasema kuna nini hapa? Alinitizama mimi na kisha mimi nikatizama pembeni. Akasema, nauliza Mama Keni, kuna nini hapa? Ambaye ndio mkewe sasa huyo.
Baba K, mimi nimechoka na hii tabia kudharaulika kila siku. Huyo kinyago siwezi. Nimemchoka na kuja kuzungumza naye ananipiga mimi. Hapana.
Oh, amekudharau nini labda? Mama Keni.
Hivi hujui eti mume wangu? Huyu si mwanamke wako wewe?
Aliyekuambia mimi huyu ni mwanamke wangu ni nani? Wewe hujui kuwa huyu nimezaa naye mimi? Kwa hiyo unataka nitupe mtoto wangu, si ndio? Si unajua kabisa nimezaa naye? Lakini pia nahudumia. Shida iko wapi?
Sikiliza nikwambie. Alikuja na hilo dumu achome nyumba ya watu. Nadhani unasikia harufu ya petroli.
Jesse alimtizama akasema, Mama Keni, ulitaka kumuua mwanangu na mama yake. Haumpendi mwanangu? Haumpendi kiasi hichi nakuuliza? Sikuwahi jua una roho mbaya kiasi hichi. Wewe mwanamke, unataka kuua mwanangu. Si ulijifanya unampenda wewe? Sasa sikia nikwambie, wewe ni muuaji. Nenda nyumbani kachukue kila kilicho chako, uende kwa mume unayemheshimu. Sawa? Mimi sikutaki tena. Siwezi ishi na mwanamke muuaji kama wewe. Hebu ondoka tafadhali, kabla sijakuita polisi. Mama Keni hakuamini, alitoa macho. Basi hapo watu wanasikiliza, wapo bado. Sikiliza nikwambie. Jamani, haya show imeisha. Naombeni nyote muondoke sasa hivi. Muondoke bwana. Watu waliondoka na huku wakiwa wananong'ona. Ni wazo walikuwa wananisema sana mimi. Maana ndio mwizi wa wanaume za watu. Waliondoka wote, lakini Mama Keni alibaki. Jesse akasema, vipi? Unangoja nini hapa? Mimi mke wangu hawezi kuwa na vurugu kiasi hicho. Hata siku moja. Siwezi ishi hivyo. Mimi nikisha kujuza kuwa nalea mtoto, sina mahusiano na mama yake. Wewe sasa kinachokufanya uje ufanye fujo ni nini?
Mimi watu wananiambia unaonekana sana huku Baba Keni, mimi naumia. Kama vipi mtoto tumchukue tu nikamlee mimi?
Wewe unajisikia unavyosema? Ndoa yako inaendeshwa na watu. Na wewe usio mtoto wako hivi. Nikasema kwamba basi mchukue mtoto wako alee mwanamke mwingine. Utakubali? Nakuja hapa nitakavyo kwa sababu ya mwanangu. Namhudumia kama wa kwako. Hakuna tofauti. Na kuhusu wewe kule wa kwako wanakushinda. Wakei pasavyo. Kazi yako taarabu tu na kushinda kuvaa vijola. Utaweza wa mwenzako wewe? Wakwako wenyewe wanakushinda kiasi hicho. Nisikilize kwa makini. Nisikukute nyumbani. Nenda kwa wanaokuambia hayo maneno. Unanijua vizuri. Nikikukuta nitakachokufanya. Nadhani sijui utakuwa umenielewa. Hebu ondoka hapa bwana. Na nisije kukuona unakanyaga hapa. Nisije kukuona ukikanyaga hapa. Wewe dili na mimi. Achana na huyu mwanamke na huyu mtoto wake. Na utakavyoendelea kumsakama nitamuoa kabisa. Narudia tena, na unavyoendelea kumsakama nitamuoa. Toka hapa wewe. Alizungumza Jesse kwa hasira sana. Nilijua Jesse ananipenda sana, lakini mimi sikumpenda tena kwa kitendo cha mwanangu kuumwa na kunilazimisha kuishi naye vile. Mke wake aliondoka akilia sana. Jesse akaniambia, pole sana mke wangu, acha niende nyumbani nikahakikisha naondoka.
Jesse, haina haja ya kufanya hivyo. Yule ni mke wako, anakupenda. Kilichomleta hapa ni wivu tu, msamehe.
Hivi unajisikia anachokisema? Eh? Yule ni muuaji. Haunielewi? Angekuchoma humu ungekufa wewe. Angekufa mwanangu. Hivyo unamwaza yeye? Acha ujinga mwanamke. Mimi siwezi fumbia hilo macho yangu. Pika chakula nikipendacho na kuja usiku. Na sana toka umenielewa baadaye. Alichukua wallet akanipatia pesa, akabeba ile petroli akaondoka nayo. Sikujua kilichoendelea pale, wala sikujua kilichoendelea huko, lakini usiku alirudi na kuishi kwangu kwa miezi miwili huku. Na pia alipuuza kabisa simu zao ambazo zilikuwa zikipigwa kuhusiana na yeye. Siku moja mamake alimpigia simu akasema,
nakuhitaji nyumbani. Kama mimi ni mama yako Jesse, nakuhitaji nyumbani haraka sana.
Alikata simu. Jesse anamuogopa sana mamake, akaniaga kwamba anaenda.
Sawa.
Nilijua anakwenda kupatanishwa na ule mke wake, lakini mimi hata sikujali. Aliondoka siku hiyo inayofuata mapema sana. Siku hiyo hiyo Mama J akanipigia simu, yani kwamba kuna harusi. Alichanga pamoja na Baba G, lakini Baba G hatoenda. Kama naweza mimi ningeenda pia. Yaani ikiwa namaanisha kwamba ile kadi ilikuwepo ni double. Yaani ilitakiwa kwenda na mume wake, lakini ikawa imeshindikana. Mume wake akawa na udhuru.
Iko lini hiyo harusi? Ah, ni kesho tu jamani. Naweza.
Nilipiga mahesabu yangu kwamba leo Jesse atafika kwao, lakini kesho ndio kikao, hawezi kurudi. Mama J akafurahi sana akasema,
inafanyika Kino Studio huko. Sawa dia. Ehe, nielekeze mnavaaje?
Alinielekeza.
Okay, sawa.
Nilijiandaa nikaenda kutafuta nguo. Nilitafuta nikapata vizuri kabisa ambayo ni nzuri ya kupendeza. Na tena nitakayoipigilia katika mwili wangu itatokelezea balaa. Japo nilikuwa nimepungua sana, lakini kihipsi na kishundu kidogo kilikuwepo. Basi siku iliyofuata nilienda saluni nikatengeneza nywele zangu vizuri. Mama J aliwahi akavalia kwangu. Mida jioni tukaenda ukumbini. Kiukweli kulipendeza sana, ilionekana ni harusi ya mabosi. Nilifurahia sana maana haya maisha bwana sikuwahi kuyaishi wala kuyaenjoy kwenda harusini. Sikuwahi kabisa, ilikuwa ni ndoto kwangu. Maharusi waliingia walikuwa wamependeza sana. Nilitamani sana, nikasema,
Mama J, hivi watu kama sisi ndio basi tena kuvaa mashela?
Wewe bado mdogo bwana, muda wako upo.
Na nani? Na katili wangu yule? Mbona shawa?
Dia,
nisikilize kwa makini nikwambie. Kama Mungu amekuandikia ndoa, basi hata uzeeke itatimia tu. Kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Mpango wa Mungu lazima utimie, hata Iani awe katili vipi, au fulani awe katili vipi, au nani awe katili vipi, kama umepangwa naye itakuwepo tu.
Nilitabasamu nikasema,
natamani sana kuolewa na mume wangu. Mama J, anipende niwe naye huru. Tuje sehemu kama hizi, natamani mno. Mungu ni mwema sana mdogo wangu. Amina.
Muda huo tulikuwa tumesimama tu, tulikuwa tunacheza cheza, maana sisi tulikaa nyuma kabisa. Kitu kimoja kikanikumbusha, embu geuka. Niligeuka nyuma nikagongana uso kwa uso na Iani. Na mwenyewe kumbe yupo humu ndani amesimama nyuma kabisa. Kapendeza na kisuti chake mwenyewe. Ui. Nilistuka sana. Nikageuka haraka japo nilitamani kumfuata kumsalimia.
Nikiwa najiuliza nimfuate ama niache. Nikageuka tena nikaona kashikwa mkono na kidada kimoja hivi, kimependeza sana. Alafu ni kizuri kiukweli. Kama kinamwambia kitu hivi. Mara kidogo wanacheka. Moyo wangu kiukweli ulikuwa unaumia sana. Sana hadi machozi yalianza kunilenga. Kwa sababu kile kibinti kilikuwa ni kizuri kweli. Na kilikuwa kikimwambia maneno mazuri sijui. Mimi nilikuwa nikiumia sana. Na hata sijui nilinunia nini, mimi hata sielewi. Naumia tu. Nilijiuliza, basi bwana, nikawa situlii, kila muda tunaangalia wao. Na wao wenyewe walikuwa busy kabisa wanazungumza kwao na huku wakiwa wanacheka. Nageuka kidogo nyuma, moyo wangu ulizidi kuumia kiukweli. Mama G alifanikiwa kuniona nikiwa na hema sana. Akasema,
Olivia, uko sawa kweli? Niko sawa. Mbona kama unateta sana? Nikajua hauko sawa. Amna, niko sawa ila nahisi mkojo kama umenibana sana, ngoja nikakojoe basi ndo maana hivyo. Oh, sawa.
Nilibeba kipochi nikaanza kutembea kuelekea usawa ule wa wao ambao waliopo, ambapo alikuwepo Iani na yule binti. Ni kidada fulani hivi. Basi nikapita nikamgonga kwa makusudi yule mdada. Akataka kuanguka, akasema,
"We vipi? Samahani, bahati mbaya."
Na huku nikiwa namtazama Iani. Iani naye alinitazama, lakini kiukweli alinipuuza sana. Mimi nikatoka nje, lakini mawazo yangu na fikra zangu ni kwamba Iani atanifuata. Lakini hakutoka. Nilijizungusha sana pale, hakuja, nikawaza nifanyaje. Nikarudi ndani. Lakini safari hii ndio hatari sana. Wamekaribiana hawa watu, ni kama kumbikumbi. Yalinishinda, nikaenda katika siti yangu sina tara. Nilikumbuka kampani yangu na Iani. Kiukweli nilimisi sana. Siku zote hakuwahi kuniambia kuhusu mapenzi yake, lakini kumbe anaye mwanamke. Nilijiuliza, lakini nikajijibu mwenyewe. Nilitegemea nini sasa? Eti mwanaume kama Iani awe single? Eti jamani, kwa nini naumia? Nilijiuliza, lakini muda mwingine nikafikiria kwamba nitapoteza tu mudi yangu. Basi kiukweli akili yangu haikuwepo kule, hatakuwepo kwa ajili ya shughuli tena, bali akili yangu yote ilihamia kwa Iani. Mama G yeye anaenjoy na harusi zake, hana hili wala lile. Kiukweli mimi nimetulia tu na kunywa juice. Mama G alikuwa anakunywa bia. Ni kutokana na kuchanganyikiwa kwangu nikachukua bia moja ya Mama G nikaanza kunywa. Mama G akasema,
"Mwenzetu vipi?" Mama, leo nimejisikia tu kulewa sana, nimechoka na maisha pamoja na mawazo, acha tu nilewe nikalale kama nimekufa siku ya leo.
Mama G alicheka sana akasema, kupata kwa bia leo huko?
Haya, kunywa, ngoja nimtumie meseji mwenyekiti wa vinywaji aongeze bia hapa. Nipo na rafiki yangu na mudu sana huyu. Subiri nimtumie meseji uone.
Alituma meseji, bia zikaletwa bwana. Mimi nilizitandika sana nikachangamka na hata kuanza kucheza pia. Nilianza kuburudika na watu wengine mule ndani. Aibu iliniisha, mawazo pia yakanitoka, eti mimi nikawa ni mtu wa kuimba na kucheza tu mule ndani. Nimechangamka sana, kana kwamba nawajua maharusi na kumbe hata siwajui. Na hata pesa yenyewe hata sijachanga. Harusi ilinoga sisi wa kujitandikia vilevi. Si nikawa nimebanwa bwana na mkojo. Nikaona niende nje. Nikiwa natoka nikamwona Iani akiwa na yule dem sasa, wanaonyeshana picha na sijui meseji, maana wameinamia simu. Nikamsogelea Iani nikasema,
"Vipi, huyu ndo wifi nini? Hongera, mzuri."
Iani alinitazama akasema, "Hivi wewe umekunywa pombe?" Nikamtizama nikacheka, nikawa natoka kwa mbali nikiwa napepesuka. Niliingia chooni na huku nikiwa najisemesha,
Mwache bwana, kwani akiwa na mwanamke mimi inanihusu nini? Yaani kuwa na yoyote tu mimi hainistui. Kwanza kidem chenyewe kibaya nimekiona. Kwa jirani chembamba, hakina hata nyama.
Hapo nilikuwa nazungumza nimechuchumana kojoa. Nikajifuta nikavaa vizuri Nikaenda katika kioo nikajitizama na kisha nikasema,
mimi ni mzuri kuliko hata kimwanamke chake. Hawezi kumfananisha na eti mimi.
Nikasonya kabisa nikatoka nje. Nikawa natembea kuelekea ukumbini na huku najisemesha. Mara nikashikwa mkono. Niligeuka, alikuwa ni Yani, nikasema,
unanishikia nini? Mwanamke wako yuko wapi unanishika mimi? Nenda kwake bwana. Hata sijali mimi, hata ukitiana naye huko mimi nikiwa naona. Mimi sijali yani. Sawa eh? Wa kwako ndo mzuri. Ndio mwanamke wako sasa okay? Vizuri mimi si.
Na kabla hata sijamalizia, Yani alinipiga bunge moja la denda kwa dakika kadhaa na kisha akaniachia. Akasema, nilikumisi pia. Mimi nilikosa neno nikawa najiumauma tu. Yani akasema, naomba usinywe tena pombe sawa?
Unanikataza kwa nini? Wakati wewe nao umekaa na kisichana chako unashikana shikana. Hivi unajua kama umekuja nje kunibusu mimi?
Akacheka sana. Unajua nimekaa naye tu na ninafahamiana naye, ni kawaida tu.
Ah, okay, wala sijali.
Akacheka sana akasema, habari za siku?
Mbaya.
Kwa nini?
Nitaanza kukusimulia yote.
Basi nilianza kumsimulia yote ilivyokuwa hadi nikamtumia meseji zile. Nilishamzoea sana yani. Ndiye rafiki yangu mkuu akasema, oh, pole sana da. Mjinga sana jamaa. Utaishi hivyo hadi lini?
Sijui, labda muujiza ujitokeze ndipo ataniacha.
Oh, wewe uko tayari? Nikasema,
Ndio.
Basi tukiwa tunazungumza au tukiwa katika yale mazungumzo, alitokea mwanamke wake. Mimi nikajiondokea pale kuingia ndani. Niliendelea kulewa, nilivyolewa vizuri, nilinyanyuka nikamfuata Ian alipo. Nikasema nisindikize nje. Ian hakubisha, kanyanyuka. Tuliongozana wote tukielekea nje. Mimi nikiwa nimelewa sana, hatari kutembea mwenyewe ni shida. Ian akasema, si nilikwambia usinywe tena pombe au? Ona ulivyokuwa. Na unajijua mwenyewe haunywi pombe. Ni kwa nini unakopo hivi?
Hebu niache bwana, ni enjoy na maisha.
Akacheka sana. Lakini mimi nikapepesuka nikataka kuanguka, akanidaka akasema, Livia, utaanguka bwana.
Acha nianguke. Najua hakuna kunijali wala kunivisha shela mimi. Nimeshachezea maisha yangu basi.
Yaani alinitizama na mimi nikatazama pale pale. Nilikuja kuamka kumekucha, niko kitandani vizuri kabisa. Kitanda ni kizuri na kikubwa. Sio hapa kwangu. Hapa ni wapi sasa?
Na nguo nimevaa?
Nilijiuliza. Mara mlango ukafunguliwa. Aliingia Iani na kikombe mkononi. Akasema, "Hello, Chapombe, vipi umeamka?"
Niko wapi hapa Iani?
Oh.
Mbona kama siko kwangu?
Ukilewa sawa. Hata ukumbuki kabisa jana ulifanyaje? Ah, uko kwangu hapa. Nilimtizama nikajitizama nikasema,
Umenifanya nini?
Livia, kunywa hii kahawa kwanza. Mimi na wewe hakuna kilichotokea. Japo umeniambia mengi sana ndoa yako. Mwanaume wako Livia umenieleza. Umenielekeza kila kitu. Achana na hayo maisha. Mama, tambua kwamba kuna mtu anakupenda sana kwa dhati. Anataka kuvisha shela mamangu. Ona ulivyoisha mama. Usitishike tena eti mtoto anaumwa. Yule kamwe hataweza kuua mwanawe.
Sio rahisi hivyo ujue.
Ni rahisi lakini hujaamua. Unachelewa kuishi Livia, shauri yako.
Naomba niende nyumbani.
Okay, sawa. Lakini kaa utambue, niko hapa kwa ajili yako, okay?
Sawa.
Nilienda kuoga baada ya kunionyesha bafu. Nikavaa, mara simu yangu ikaita. Mpigaji alikuwa ni Jesse. Niliogopa lakini nikajua kwamba bado hajarudi. Nikapokea simu nikasema, Na kwamba uje nyumbani haraka sana.
"Hello?"
Uniambie ulikolala jana mjinga wewe. Yaani nikiondoka tena wewe unaondoka eh. Hebu rudi nyumbani.
Maisha nitaishi mpaka lini?
Yalikuwa ni mawazo katika fikra zangu. Niliwaza sana kiukweli. Ni maisha gani haya? Why me? Msikilizaji, natambua kwamba hauna shauku ya kusema kwamba utanisikiliza labda nikisema tuishi hapa, lakini sina namna sasa. Usiache tu kufuatilia mwendelezo wa simulizi yetu hii nzuri. Simulizi ambayo inakugusa pindi pale utakapoisikiliza kwa makini. Lakini simulizi hii haipaswi tu uwe na umri chini ya miaka 18. Kwa sababu kuna maneno ambayo yamewekwa wazi, lakini ina maana kubwa na mafunzo makubwa sana ndani ya simulizi hii. Sikiliza kiutu uzima, komenti hapo kiutu uzima pia, alafu share kwa watu wazima. Usishare kwa watoto bwana. Naitwa Elnaidi Fantastic. Ulikuwa nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii mpaka hapa tulipofika. Usiache tu kunifollow Instagram, natumia @official_l9_tz. Lakini vile vile kwa wapenzi wa TikTok, hebu ni follow L9 Fantastic. Nimeona wengi sana wanahitaji WhatsApp number. Haya bwana, andika sasa. Jumlisha 966 561 62 10 89. Utanifikia moja kwa moja, ni private tu, tutakuwa tunachati, tutadiana katika grupu na maisha mengine yataendelea. Lakini nikukumbushe tu kwamba kuna kaofa fulani hivi hapa Mengi Simulizi. Kama wewe ni mdau ama wewe ni mfanyabiashara, unahitaji biashara yako itangazike kwa watu wa hapa, basi unaweza kuleta biashara yako private na tukaweza kukutangazia biashara yako vilivyo kabisa. Kikubwa hatutoshindwana. Tutakaa mezani, tutajadili, tutakutangazia biashara yako. Kila sehemu, kila peji ama kila sehemu ambapo tutakuwa tunasimulia baada ya dakika kadhaa kutokana na makubaliano yetu, wewe mteja wetu. Karibu sana tukutangazia biashara yako ili ukapata kufanikiwa zaidi na zaidi. Asante sana.